Hawa celebrity wa TikTok, wacha nikuambie, hapa hakuna mtu. Hawa ni wanyama, hapa hakuna kitu, my friend. My friend, wacha nikuambie, inasemekana Captain Samir anachukia Hannah Benta kwa sababu tu Hannah Benta aliumbwa na kinembe sura mbaya. Ati anasema kwa maisha yake hajawahi ona kinembe sura mbaya. Mpaka kwa video unasikia kabisa kabisa akiambia Gilo, ona venye hiyo kinembe ni mbaya, mwanamke hata anyoi. Kinembe ya Hannah Benta sijui ni kiwete, sijui imelemaa, mwanamke hata anyoangi. Guys, let me tell you, ile hatred yenye Captain Samir ako nayo kwa Hannah Benta, hizo video wenye wanaziwatch wanasema hawajawahi ona kinembe chenye kiko na sura mbaya kama cha Hannah Benta. So ladies and gentlemen, ni uchungu sana, ni uchungu sana hata kwa mzazi mwenye na ambaye, guys, amezalia mwanaume kuona huyo mwanaume anamdiscuss kinembe chake kwa wanawake wengine, ladies and gentlemen, akisemanga vile anamchukia na ili hali umemzalia mtoto. Guys, wacha nikuambie, ni wanawake wachache sana wanaweza withstand mwanaume kama huyo. Wanawake wengine wanaenda hata wachukue hata huyo mtoto na waue. Juzi mumeona mwanamke hapa karibu auawe, amechukua mtoto amefanya fanya hivi kwa hewa na akarusha kwa kichaka. Huyo mwanamke karibu auliwe. Tunashindwa, kwani Hannah Benta aliumbwa na roho inakaa aje? After kuanikwa bado anaalika mwenye kumwanika kwa nyumba yake. Mimi ninaweza nyonga usiku. I'm telling you, naweza nyonga usiku ama nimwekee hata sumu kwa chakula akufe.
Life is so short, mi kujipea stress. Mimi sijipei stress. Kwani mimi wa kwanza? Am I the first one? Am I the first one? Nyinyi hizo vitu si mnafanyanga mko nyuma ya kamera. Who told you I'm the first one? I don't give a damn about it. I have a son mwenye ananiangalia hivi juu. I don't give a damn whatever you people says. I don't care. So ukisikia utapiga somersault leo uandike, uandike ufanye nini? Hainihusu. Okay? Hainihusu. Sawa? Mtaandika leo, kesho mtaenda mfanye nini? Sasa juu umeona ni we mwanamke mwenzangu, ni nini hauna yenye umeona mgeni? Kuna iko na stairs. Ni nini mgeni? Kenya nimebeba ndio umebeba? Ama my supporters have told me, Hannah, let no one stress you. Hannah, wasikufanye upate stress. We got you. Hata uandike nini, I don't care. I don't care. The difference between me and you is that mimi najulikana, wewe hujulikani. That is the difference. Na mimi kutengeneza brand from a scratch to 1.4 million is not easy. So Kiki and Lady Jacqueline, I'm coming for you. Okay? I don't give a damn about it. Period. I have a nice body. I don't care. Hello. Hello. Period. Hadi tutakubully, tutakubully hadi mimi. Mimi. Mimi unibully mimi. Hey, hey. Not Hannah Benta. Not Hannah Benta. Si mimi. My supporters, I won't mention them. I'm sure they are here watching. Wenye wote mmenitext nyuma ya tent mnajijua. Wameniambia, Hannah, let no one bring you down, baby girl. You are favored, you are blessed, you are loved, you are protected. What make you think? Eh? What make you think someone can bring you down? Hadi sasa mlikuwa mnangoja Hannah Benta akuje line. This is not Hannah Benta you used to know. So wewe kama uko nayo, watch, jibambe, furahia. Next kuja ya mtu mwingine, watch na uji. I don't even regret. I don't. Hizo ni vitu nilifanya when I was in love and I don't regret. Yes. So if you guys think you're gonna hurt me, unyambe mkula hiyo pia. Unaona hiyo? Munuse hapo. Thank you. I have proof, no need of recording. Okay. Thank you. Thank you. Thank you so much. Ukisikia unaweza ni bring down, shika hii. Unaona hii? Shika hiyo. Unuse mara mbili. Thank you. Yes, nitumieni red heart, nimeoneshana haga. Yes, thank you him. Thank you so much. Team Hannah Benta, Team Hannah Benta, thank you so much for your continued support.
Nyako ako guest, simuoni.
Lakini kwa sababu ni kazi na ni pesa, hawa watu, my friend, wana depend on TikTok, lazima waendelee kukuwa irrelevant, lazima waongelelewe. Wakati wanaongelelewa, wakati wako kwa live na waone maelfu za watu zimejaa kwa live zao, hiyo ndio furaha yako. Haijalishi wamedhalilishwa kiasi gani, lakini as long as mkwanja ama fulusi inaingia, they don't care, they don't care. So ladies and gentlemen, ni uchungu sana, ni uchungu sana. Mama ya Hannah Benta mahali penye uko, ukoo wa Hannah Benta mahali penye uko, oh my God, wana feel so ashamed. Lakini kwa sababu ni ya mashida, huyu msichana akisha collect pesa TikTok anawatumianga, they don't care, they don't care. Who knows hata mama ya Benta ni kazi gani alikuwa anafanya? Who knows? Labda hata Hannah Benta alizaliwa kwa street. Kwa sababu tell me how mwanaume after kukudhalilisha hivyo vyote unapatoa nguvu wapi? Bado unamuita my man, my man. Ati this is the father of my child, ananisupporting, ananifanyia nini? Let me tell you. Hey, kuna wanawake huku nje ukiwacheat wanakuacha na hata hao watoto hawawezi kukubalia hata uwasupport. Mna become adui, labda mpelekane kotini. It is either wewe uchukue watoto ama yeye achukae na watoto, lakini ati umtumie pesa wewe malaya. Kuna wanawake they cannot go to that level ya kujidhalilisha. So thank you so much guys for listening. Sitaki kupoteza wakati mwingi guys, let's jump into the story. Au vipi? Tukutane kwa comment section. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa.
Sababu mimi videos nimeona, guys, I've never recorded myself doing whatever, badminton.
My God.
But if I were to record myself, I would go for some grooming first, to be honest. So was Hannah Benta aware she was being recorded?
Yeah, if you know that, yeah, if you knew that, yeah, because I don't think she knew.
Sidhani kama alijua. Sidhani kama alijua.
Because if you know you're going for a match and you know that a camera is gonna be rolling, yeah, your camera is gonna be rolling, then at least make sure that you're clean down there, you know?
Guys, this is the worst you can ever see Hannah Benta. Yeah. Huh? It is so sad, ma'am. Guys, it is so sad.
Queen,
Yani unajirecord for no reason, si ati
Yeah.
nasema Bridget, ngoja ngoja kidogo.
unalipwa cha bure. Hapana bana.
Hao wasichana wote walijua, ndio maana wako pamoja na Samir sahii, walijua.
Hannah Benta is here.
Awalijua.
Anna, the videos that are there of you are so bad. Yani, and I know all of them zitatoka. I think by tomorrow all these videos will be online. I sidhani kama zita. Yani, hizi videos zote zitakuwa online, Anna. I know that for sure because kuna venye zimesambazwa hapa tu, hapa tu tukiwa kwa hii live. Zitakuwa online. Now, Hannah Benta, sijui utaweka kichwa wapi? Kwa sababu zile video they are so bad. Watu walikuwa nadhani video ya Nyako ni mbaya. Ayayayayaya. Za Hannah Benta ni mbaya.
You cannot shame the shameless. That's just it.
Hey, za Hannah Benta ni mbaya guys. TWD, wacha nikuweke nini big screen na mimi. Aki ni mbaya. Hey, za Hannah Benta, ona ndio hizo guys. Ziko mingi.
Guy, oh my God.
Jesus.
Niulize Queen, nani alikuwa anamrekodi huyo mwanamume?
Yeah, apparently alikuwa na warekodi wote.
Oh,
Hata kuna video penye yeye mwenyewe hata yeye ako hapo kwa hizo video. Hizo video ziko wow.
wow, Otek.
Protect small.
Mimi ingeyo morama ile ya choku una watch na unafanya hivi, una watch una yani unashindwa guy. That is how I was watching those things. Nilishindwa kabisa.
Hi Bridget.
Dong nyakono nigi nyathi, kose?
Yes.
To another question, huyu mtu ako wealthy ama ni nini?
Yeah.
Ndo nielewe.
Walikuwa wanapewa how much?
Yeah, exactly. Huyo mtu ako wealthy guys. Hebu tuambie, Samir ako na pesa mingi ama nini?
Walikuwa wera ama sielewi. Walikuwa wanalipwa, walikuwa wanapewa do
Tunataka kujua kama ni wealthy Owada, kama ni wealthy tunaweza elewa, but kama si wealthy
ama ni Mtombe Nkale? Ongoja, ni Ntombe Nkale ama kuna deal ama sijui. Yani atemo put myself in why angomo mio why
Na watu wanasema inbox for links. Guys, people already have those videos. And it's not gonna be good. I don't even know what to say.
walikuwa wanauza, walikuwa wera ama
TWD, hebu onyesha just without showing anything, just press play. Waone ya kwamba uko na hizo video. Just press play. Waone tu uso. Waone tu hiyo uso. Kwa sababu watadhani ni picha. Just press play. Mnaona ni video guys.
Watu wanafika mbinguni wakiwa wamechoka kweli.
Hii ina change kutoka hii inakuwa kitu ingine guys. Aki, I swear to God. Unaona hizo? Ina change from there to something else. Oh my God, Jesus. Oh my God.
Tosha.
Aya, tosha. Tosha. Inakuwa kitu ingine.
God abego or take small.
Ai, ai jamani. Guys, maybe by law I'm not allowed to share any videos. I've never shared videos of anyone with anyone in a compromising position with anybody in my life. So Captain Samir, you owe me an apology, okay, for kunicharaza ya kwamba nimeshare video zenye sijashare. You owe me an apology. I can receive videos, but I can never share them.
Lady J, kidogo tu.
I'm not allowed. Okay?
Lady J kidogo.
Aya. Chukua mic.
These people recorded themselves, okay?
Ah,
Yeah.
And one thing I can be, hapa nitatetea Samir. All of them were okay recording themselves.
they were not in duress.
Tafadhali. Hapo kwa Samir tukue. Samir ako hapa wakati Hannah Benta ananyonya huyu mwenzake akimpiga mafinga, Samir alikuwa na watch mpaka akalala. Video imeendelea, Samir akilala aking'orota na Hannah Benta huku makucha sijui ni kama ameng'oa hizi makucha za katikati akipiga mwenzake mafinga. So waache kujifanya ati walirekodiwa ati ilikuwa by mistake.
Eh,
No, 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 no.
unknowingly. Mm.
All the parties were participating. And I want to make one thing clear.
Yeah.
Samir did not send these videos to me, neither did Kiki. In fact, I don't talk to Kiki, by the way.
Hata Kiki amesema mwenyewe kwa live hajatumia mtu yoyote, so aache kusumbua akili tu dog. Lady J
Sasa
Ashatoka live. Kiki ashatoka live, Swale.
ashatoka live, alikuwa huko na Punye, Punye akajaribu kumwongelesha kumtwist twist, na amesema hakuna mtu amemtumia. So guys, naomba mukae kwa kutulia. Lady Jacqueline, video usitumie mtu, tulia hivyo hivyo, relax.
Asiwezi.
Najua wewe ni mwanamke, ni mama, I know you cannot do that.
Asiwezi. I can never, I can.
Truth Watchdog, pia wewe najua wewe una protect nini, relax hivyo hivyo bro, umenyelewa. Lakini Kiki mwenyewe ameclarify akasema hajatumia mtu yote, so mukae kwa kutulia, msianze kusema sijui watu sijui ni nini. Ah, ah.
mimi hata natoa wapi namba ya Kiki?
Kiki amekataa.
Anna Benta, wachani niongee na Anna Benta dakika moja.
Eh.
Anna Benta, Anna, you are here on this live. Anna Benta, aki mimi nimekupenda for a very long time. You're just one young girl that I've always loved like a daughter. Anna Benta, your end haitakuwa poa. Your end, kama hii akili ndio utaingia nayo into your 30s, your end haitakuwa poa. Nakwambia tu roho safi. You're putting yourself in so much danger zenye is not necessary at all in your 20s. Zile video zenye nimeona pale zako Ana, ni video mbaya sana. Umeona nudes za Nyako zimemwangusha chini. Nyako saizi anahema tu, awanga anajaribu tu kustay afloat, lakini tunajua kitu kimemmaliza kwa hii TikTok na ni hiyo kuma kuexposiwa.
Yeah.
Anna, if these videos make their way out, which I think they will tomorrow, I have a feeling zitatoka. My dear, it will not be the same for you again. Because the videos are bad.
And that is very true. That is very true.
The videos are very bad.
As somebody who has been removed,
Kama hii akili uko nayo, Anna Benta, I feel so sorry for you. I feel so sorry for you. Unajua every time watu wanacharazanga Ana, mimi wanga namtetea kama mjinga. I swear to God. I always defend Anna Benta so much. Sasa ameenda kule, amejanganya huyo bwanake ya kwamba nimemtumia video.
She knows very well. Mimi Lady J, I am a UK trained teacher. I was a head of department in very big schools in the United Kingdom. Siwezi share video ya Nopo na mtu yoyote.
Kwanza natengeleza series. Ndio huyo hapa
Hata kama ni ona ndio huyo. Aha.
after vimenyongeshana ndio hivi nimeficha hapa hivi kwa sababu ya mabwedebwede. Ndio hii jamaa imenyongeshewa mpaka ikalala.
Yeah.
Ndio huyo hapa bibi wana discuss na yeye, hebu nione ehe.
Ehe.
Zote ndio hizi.
Silikuwa mnataka kuoneshwa sasa. Silikuwa mnataka kuoneshwa, mnaoneshwa tu proof ndogo ndogo.
Haya, tunaona.
Si mnaona mnafikiria
Preview,
Mumwache kutupiga
Truth
preview.
ni mzaa.
ujinga hapa.
Watchdog, chukua mic. Truth Watchdog, sasa chukua mic. Fanya hivyo ukionyesha one by one.
Number one.
Chukua mic.
Number one ndio huyu hapa. Huyu ndio anaitwa Gilo. Gilo ndio alikuwa na request aone Hannah Benta. Akaonyeshwa ya kwanza Hannah Benta akinyonga 12 minutes. Akanyonga kibwenye katoa maira. Aya.
Ah,
Next akaambiwa aonyeshwe next. Ndio saa next ikakuwa ni huyu dem, kuna dem fulani hapa sijui ni nani, na huyu Hana. Ndio huyu mzee hapa. Ana dozi. Ndio huyu unaona mzee analala. Ah, sasa hii Hapo umefanya nimekuwa nimepeleka mtu kwa koti. Ndio hawa. So you cannot tell me that Samir was recording these people without their knowledge. They were all acting. You can see this guy, this lady here. Hii kitu anaangalia directly, anaangalia kwa Samir. Samir na ameboeka, hey, Samir ni kama alinyonga huko. Akaboeka, akalala. And they kept on doing that and they have been discussing with this lady. So huyu Hannah Benta kukuja kusema ati oh, sijui Truth Watchdog. One thing I have said, it's very clear. Sio Samir amenitumia video na sio Kiki amenitumia video. Sina namba ya Samir na sina namba ya Kiki. Unless wanitumie sahi, na nimesikia kuna 300, ni ya nini mnipatie hiyo pesa? Niko na njaa pesa sana, nafaa niende nikapatie kaburi ya mama yangu. So hata hapo nawatengelezea series, natengeleza series. Video ni refu sana. We cannot finish 1 hour 40 minutes. Ish. Mwende mfanye matabia zenyu huko alafu mujiblame. Stop blaming us for recording yourselves. We did not record you. You are recording yourself, you cannot trust yourselves. You start mnakosana, mnaanza kutuma ma videos, videos zinafikia public, mnaanza kuthreaten watu. Ah, we enda hiyo koti yako, get lawyers. Sawa sawa. Get your lawyers ready. Ish.
they should lawyer up.
Get those lawyers, we are waiting. Kwa sababu one thing was this. Mimi nimeenda kwa live, nasema mbona mnaonea Samir? Si fiti. Ah, si fiti. Hapana bana, mnaonea boy child. Alafu over sudden boy child ananigeuzia. Eh? Ati sijui kwanza I wish ningekuwa wa kwanza kupata hizo mavideo. Hata singeongea, mungezipata tu huko. Mpaka nadanganya Twins, hauna link yoyote hapa.
The worst thing mnafanya, mnatusi watu.
There is no link to anyone.
The worst thing mnafanya, mnatusi watu. Ah, watu wamekaa hapa wamewa protect all that way. Kina Lady Jacqueline wamekaa hapa wamekuwa tense, kina Truth Watchdog wamekaa, they were tense about you. Yani wameshtuka. Alafu nyinyi instead ya kuongea vizuri mnakuja mnatukana wenzenu, mnajifanya mko na vichwa. Angalia, mnajaribia wenyewe by the way. Unaona Lady Jacqueline amesema kona feelings zinaweza toka kesho. Kwa sababu gani? Mdomo yenu. Watu walikuwa wako hapa wanaongea ya malizo yaishe. We were looking for the solution, si kukanyagana na si kutishiana eti yes, you bla bla, kotini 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 kotini. No. Mmekaa mkitukana watu, mkifanya nini, wengine wako na hizo video zenu wamewa protect, lakini bado still mnawatukana. Anyway, it is up to you guys. Lady Jacqueline, you have played your part. Truth Watchdog, you have played your part as a man. Lady Jacqueline, you have played her part as a mother. Mwenyeelewa, lakini ni kama hawataki kuelewa. It is as if wanaona ni kama eti sijui ni mboka sijui nini. These things are serious and they are so traumatizing guys, zinasumbua guys akili. Ukiangalia hivi unasikia tu kushtuka, maanake kuna mademu wengine wako suicidal wakiona kama hivi zita nini. Mtu kama Hannah Benta, mtu ni ule ni brand, vitu kama hizi zinaregesha brand yake chini, zinaumiza. Hakuna kitu kibaya guys kama kuona uchi yako imeanikwa huko. Hakuna kitu kibaya guys chenye kinasumbua akili kama kila mtu anajua uchi yako venye inakaa guys. Hiyo kitu inaumanga sana guys. Mwache kujifanya saizi mko strong, mko na confidence. Hakuna confidence mko nayo. Mumekuja hapo in the name ya kujifanya mko na nguvu kwamba there is nothing like that, lakini deep down tunajua mnaumia ndani ya roho. Mumeitwa hapa, mumepewa chance la Lady Jacqueline muje muongeleshwe wapi? You guys bado mnafungua live kule instead ya kuongea vitu nini, mnatukana kabisa. Seriously? Anyway, Lady Jacqueline, shauri yao, shauri yao.
You have tried, you have played your part, shauri yao.
Aki nilijaribu sana, nilijaribu sana Aki, nilijaribu. Truth Watchdog, tuonyeshe ka screenshot tafadhali. Yenye haionyeshi kitu yoyote. Some people still don't believe. Yeah. Nimesikia hata kule nimesikiza bado waamini ya kwamba hizo video ziko. Nimewasikiza.
Eti mlitoa wapi? Mtajua wenyewe nyinyi hizo maswali zingine hizo it's none of your business guys, mali zimetolewa hata mmesikia kisha amestify
Msomali nicheze na live goal tafadhali. Nipe swan moja Msomali. Nitashukuru.
Kabisa. Habari ndio hiyo guys, mambo ni mengi, mambo ni mwecheche, mambo iko serious huku nje. Haya ni sawa.
Guys, mnaona?
Naona maneno hayo.
Ndivyo.
Hebu tusongeshe kidogo bro, unaona hiyo ni kidogo, a small piece. Unajua hapo inaeditiwa, imetolewa a small piece. Unaona kidogo, unaona? Unaona?
Huyo ni Hannah Benta. Right.
Ehe. Jilo ndo ile pale hapa hapa, ujue inafanywa kama ile sharing screen, ile screen sharing ile kwenye video call yeah, kwenye iPhone
Hey.
Yaani unatetea mjinga alafu mjinga anakuja kukutukana.
yenye nini utazoea.
Shenzi sana.
Imagine. Na venye Truth Watchdog tulikuja hapa na huruma. Aki, we were so worried about these people. Hey, tulikuja hapa na huruma guys. We were figuring out how can we save Hannah Benta? How can we protect Gilo? Ai jamani, Aki Kim, hey jamani. Hey, it's so sad man. Huh?
Inasikitisha sana. Very true. Anyway, wacha wapige kelele, let them rant, Lady Jacqueline. Yeah, people have tried but it's like they don't want.
Moderators mnafinya. Naona mtu ametusi swale hapo. Mnafinya.
Wacha wanitusi comment section ni wale I don't care.
But
Wajua nyinyi unajua wanaona ni kama sijui nini. Mimi mkiniambia nivae dera kuma yangu haitaonekana huko nje ama mboro yangu.
Aki na wana Cheryl Gabriel alikuwanga yawa.
Ni video za watu wengine ndio zitaonekana.
Aki na sasa naelewa kwa nini marafiki wanao walikuwanga wanakuwa frustrated hata wajui wamsaidie aje. Sasa naelewa. Kwa sababu hiyo ndio venye mimi pia na feel. Na feel too so I feel so let down guys. I feel so let down. Ai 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 ai. Ai jamani.
Ndio. Hey, ni mbaya yaki. Wacha kina Sherilo endelee aki Lady Jacqueline. Na venye anakisema vizuri.
Ai Cheryl Gabriel.
Haya, sikieni hapa.
Ai.
Sikieni hapa.
Aya, wacha ni mute.
Yeah. Nakwambia mimi niamue kuanika watu hapo utashangaa.
Fanyaje uso yake iko red?
Uso ya nani?
Ama
Si yako hivyo kwa sababu alikuwa anatumia hizo nini za kumbadilisha sura zikamharibikia, sasa hawezi tumia anything. Uso wake iko red, anakuanga red hivyo. Kwa zilimharibikia.
Tukutane Telegram.
Ni mbaya. Haki ni mbaya guys. Ni mbaya nyinyi wadau ni mbaya. Hey, hey. Bado comment section mnaniambia nifunge mdomo wangu. Wale wa kuniletea madera muniletee tu madera, nitavaa kwa ajili yenu.
Naona kuna mataka iko na dimples.
mimi nako na kitambi.
Thank you.
Oh, nilikuwa nimemute.
Ndio.
Nilikuwa naambia Woods anicheze na live goal.
Hiyo matako, hiyo matiti haiko sensitive, hata ushike nini haisikie anything.
Woods, welcome dear. Woods welcome. Aya, Swale endelea.
Kwani nikishika ball siku hizi
Ah, ndio ako hapa na kutusi.
best yako anakuja
Hiyo matiti yake ukiangalia imesimama.
anavaa kia.
Imelala fofofo.
Mm.
Ndio tabia ya best kukuja kwangu alafu anaenda na mtu zangu.
Kitambi yake.
Sasa Samir aulize hao wanawake alikuwa nao hapo wakidiscuss mwenzao, Hizi video zililika aje? Aulize hao wanawake. Aache kushinda akisema ati yo sijui nani aka, aulize tu hao wanawake walikuwa na hao. Au ma ex wote alikuwa na discuss. Aulize hao wanawake watatu which amongst them ametupa hizi video huku mpaka zikatufikia. Nimempatia link, nimempatia heads up. Aulize hao wanawake walikuwa na wao.
Thank you. Comment section mmeanza kuona mambo iko serious sasa. Ilikuwa kwa mnafikiria ni jokes. Mambo iko serious. Unasikia matete imelala fofofo. Na imelala fofofo. Umesikia maneno? Ama ni sauti ya nani? Si ni ya Samir guys. Yaani mambo ni mwecheche. Ziko wapi? Bado mnataka kuuliza ziko wapi? Nyinyi tulieni, nimewaambia, si mmesikia hata ka nini? Si mmesikia? Mambo ni vulai, mambo ni serious. Ni mbaya. Hey. Shikilia hapo hapo. Truth Watchdog, TWD bro. Hapo hapo Lady Jacqueline, mushikilie tu hapo hapo. Wacha warant, wacha wapige kelele, wacha wapate confidence kidogo. Najua ni confidence ndo hawana Lady J. So please on behalf of them, yani waache wapate at least confidence. Unajua hii mambo ikianza kutoka huko nje ndo watakuja jua kweli LJ alitupa chance. Lakini wapi tukaichezea. Sasa mjipe confidence kabisa. Jipigeni kifua my friend. Alafu mnamuita Kiki mbaya, Kiki by protecting her sister ndio hizi mambo zisimfikie zisimtokee, mnamuita yeye ni mbaya. Ubaya wake uko wapi? Kuna mtu kweli akataka kuona dadake anaanikwa left right center? Kuna mtu kweli anataka kuona hivyo guys? No. Mmesema sijui ni Messi. My friend, kila mtu apambane na hali yake guys. Wenye mnaniambia ni nyamaze, haya ongeeni peke yenu hapo comment section. Mimi nimemute.
Wako in denial. Wapatieni time.
Hey, na munifollow basi ninyamaze, munifollow.
Wako in denial. It's normal.
Na mnajua tuko episode 1. Episode ni 7 guys, season 1. Hiyo ni episode 1. Episode 1, na tena hiyo episode 1 iko kwenye trailer. Hata haijaanza. It is on trailer, yani ndo venye mnaoneshwa venye yani ile series itakavyokwenda guys. Sawa? Mjipange hapo.
Wacha nionyeshe proof ya kwamba niko na hizo video. Ngoja, ngoja. Nitafanya tu screenshot. Ngojeni one minute.
Chukua screenshot kidogo tu yani, lakini picha isionekane uchi Lady J.
Ah, sitaonyesha.
Sawa.
Ngoja. Give me one minute. Hey, guy, guy, guy. Jesus. What? Ngojeni kidogo. Oh, team don't. No. Team don't. Kanyageni kubwa kubwa. Tunaonyesha.
Na venye wao ndo walikuwa wakipiga makelele hatuna kitu sijui bla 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 sijui ni payroll. Si ni hao Lady J hapa chini.
Ni wao, ni wao.
Sasa hii mko don't. Hey, yeah. Hey.
Ngoja, ngoja, ngoja. Hey, jamani, yaki these girls. Hey, hawa. Hey, this is hey, yaki hata kuziangalia inanishtua guys. Kai Mungu wangu.
Masikitiko makubwa sana. Inasikitisha.
Na alikuwa anatumia Hannah Benta pesa ngapi lakini for her to do all this? Akiana. Oh my God. Oh my God, yule mwenye alizaa juzi anaitwa nani?
Wa?
Sabrina ako hapo?
Sabrina pia iko hapa.
Oh my goodness.
Sabrina is also here.
We na ni bibi ya mtu.
Kasichana Kenyatta akako kwenye dramas. Maskini. For no.
Ah, natamani sana. Haki za Hannah Benta ziko mingi. Gosh. Hey, za Hannah Benta ziko mob, Mungu wangu.
Mambo ni mwecheche guys, ni mbaya, ni mbaya, alafu zinatisha guys, ziko na unyama ndani.
Oh, Hannah Benta and Sabrina. This is Hannah Benta and Sabrina. Oh my God.
Lady J tosha, Lady J.
Anze kulia.
Aki tosha, Aki. Najua zinakuheartbreak vibaya sana Aki, tosha. Tosha.
Kai, kai, kai.
Yeah. Ah, ngojeni sasa mupangwe. Guys, munifollow mimi. Munifollow, nitawapanga munifollow. Munifikishe 10K. Kwani ni kesho. Wale wakunaambia mtaniletea madera, muniletee madera sasa nivae.
Guys, ulimi, ulimi guys, ulimi. Jesus.
Wa?
Alikula mpaka mavi, si uangalie hapo. Siona amekula mpaka mavi.
Ni mbaya. These women were fetish. Si unaona hata Lady J hapo? Fetish.
Kumbe guy, guy, guy. Yeah. Jana jamani, nani atamtoa kwa hizi vitu?
Ewe. Hey.
Guys, wachani kuniambia nitumie. Siwezi tuma kitu yoyote. Sawa.
Hey, tulieni mpango. Si nyinyi mlikuwa mnasema oh, Boka payroll mkitusi watu. Si ni nyinyi hapa. Mumeanza tu kuoneshwa tu screenshot tena zenye zimezibwa. Ndio mjue watu ni magentlemen na watu ni wanawake wanajielewa hapa. Menyelewa? Mkaoneshwa tu kidogo, yani a piece of it tu kidogo tu.
Unatetea watu wanakutukana.
Recording. Na alafu kisha bado mnatukana watu.
Unawatetea ndio wanarudi wanakunini. Hata siwezi amini Hannah Benta. Oh, mtu aniblokie mama anajiita Karina, huyo Mmeru mjinga. Guys, block that idiot for me. Yeah, block the idiot.
Mwecheche.
Ah, wacha ni block mahali alafu niwaonyeshe. Let me put a whatever.
Sasa nyinyi mnafikiria mtu kama Truth Watchdog guys, mnajua kabisa anaongeaga ukweli hapa.
Let me
Mnafikiria kuna time ya kuja hapa kuja kuongea nini stories za kirongorongo? Yaani apoteze special time yake aje hapa kwa live ya Lady Jacqueline atulie hapa watafute solution na kina LJ, munaona ni kama sijui nini. Seriously, are you guys for real? Hey. Audacity ya kufungua mdomo na kutusi watu. Mnajifanya mko na confidence. Confidence yenu basi wa nini? Izibe hizo uchi zenu. Hiyo confidence yenye mko nayo, make sure hiyo confidence, hiyo sauti mkitoa inaziba hizo uchi, hatuoni iko zero hivi. Lakini kama ziko huku we
Aya, ndio hii guys, ndio hii nakam. And Swale, ongea ongea mpaka kesho. Ongea ongea one hour. Swale, you're now Swale.
Huyo mtu angekuwa amefungwa ndani. Unajua mtu anampea kiburi ni huyo bwanako, huyo governor. Huyo takataka wa Tana River ndiye anampea kiburi. Ndio maana bado hajawekwa ndani. Na wewe na Sabrina na Nancy na wengine na Giro, nyinyi ndio mnampea kiburi sasa, kwa sababu sasa hii unaona ameenda kwa Kapunye, ameenda kujielezea huko kwa she's desperate. She needs validation. Na nyinyi mnampea airtime hapa, mnakuja kuongea. Hii si mambo ya kuongea TikTok. Hii mambo ya kufanya chini kwa ground. Huyo takataka anafaa kuwa ndani, na mimi akifika hapa US namuweka ndani bado. Na huyo gavana mwenye anasema eti ni bwanake, si bwanake, kwa sababu she's legally married in America. Huyo gavana hawezi kuwa ni bwanake. Yeye ni tu ni girlfriend ama ni mwenye anacheat tu, is adultery. Because hata huyo bwana yake mwenye amemwapa US nimeongea na yeye leo. Ameniambia pia yako anajua eti bibi yake ameolewa Kenya tena. Eh? Sasa kama ni fraud, yeye ndiye amefanya fraud. So waachana na huyo takataka. Mimi I will deal with him in America, deal with him in Kenya. Now I'm coming to Kenya to help you guys to deal with hiyo takataka. Huyo Kabunye mwenye alikuwa na dance hapa juzi na Ngodha is not somebody, she's mentally sick. Kapunye si mtu wa kusikiliza, she's mentally sick, she's incapable of making anything.
Kapunye kanakuwa na kichwa mbaya.
Amekuwa akidansi hapa juzi akiwa na Ngodha.
Na anaongea, yani anakuanga aje hata simuelewangi.
Na alikuwa hapa juzi anadansi akiwa na Ngodha, ametoa suruali chini, mama mzima mwenye ako almost 60 years ama sijui ni ako 70 years. Anadansi na Ngodha. Na kuna watu bado hapa TikTok wanamsikiza mtu mwenye ako mwenda wazimu. Anasema yani team bipolar. Diana Ross is sick. Hata huwezi msue hapa America. She's mentally sick na amerekodiwa kwa system ya US, she's mentally sick.
Nika special.
Huwezi msue.
Hata akikuua ndio ulichukua kwake, ni mwenda wa simu. Ni bipolar, she's mentally sick. Hawezi msaidia. Sasa Kiki anajaribu kusikiria. Unajua wakati ya siku ya nyani kukufa, miti yote uteresa. Anaenda kushikia kwa Kapunye, ameshikilia kwa Watchdog, ameshikilia kwa nini? Kwanza takataka ya mwanzo yenye inafaa kuwekwa kwa ndani ni Red Jacqueline.
Yeke moderator.
Red Jacqueline ndiye anafaa kuwekwa ndani, atuambie alitoa wapi hizo videos. Na Truth Watchdog na Rafumuri.
Hata mimi ndio nataka, huyo ndio nataka pia.
Rafumuri muniachie mimi.
Huyo ndio nataka.
Rafumuri ako US, niachie Rafumuri. I will deal with Rafumuri.
Thank you him.
Mimi shughulikie hizo takataka zingine mbili, Red Jacqueline na Kiki, watuambie. Na hiyo takataka ingine inaitwa ATN governor ananitishia mimi. Let me deal with that. Hiyo wachana na mimi.
Huyo Lady Jacqueline ndio nataka. Huyo Lady J ndio nataka.
Let me deal with those two fools wenye wanafikiria eti wao they are enabling people to come here and expose other women. Kabisa zenye nilikuwa nimetumia, video zenye nilikuwa nimetumiwa ni hizo tatu. So mimi sijajua eti imeenda to that extent where kila mtu wa familia yangu amekuwa violated, so it becomes even more serious than I thought, because wacha nikwambie, like my white baby mama, she's not forgiving, she will either die or win. Hiyo sasa Kiki, they will have to fight, kwa sababu mimi anachua vizuri, nimekuwa na hizo picha zake na si sahihi before hata tuanze kudate. Mimi we have done a lot of nasty things na yeye. Mimi sijai mtishia ama sijai hata kufikiria kuonyeshana ama kufanyia nini, kwa sababu mimi na yeye tumeheshimiana. So hiyo ni kesi yenye Kiki atadeal na yeye, kwa sababu she's ruthless and she will do anything when it comes to her image. She will deal with her the way she has ever done. But of course atanikasirikia, but mimi nitamuelezea. Atanipigia simu, tumeongea na yeye last week, nikiongea na mtoto, niambia kulikuwa na matatizo na mtoto, nikaongea na mtoto ikakuwa sawa. Huyo mwingine tumeongea na yeye last month, nimeongea na watoto leo, watoto wako salama, hata wanakuja kesho, anawaleta kesho huku kwangu. Mimi hawajaniambia anything, so pengine hawachachue hizo mambo. So I will,
Ambaye mzungu anajua, lakini huyu mwingine hajajua. Huyu mwenye watoto wawili wa kiume na wa kike.
yeah, so nani ndiye anachachua?
Mzungu anajua kwa sababu pia nishapewa hii ripoti, nikapewa mpaka na namba ya simu, mi nikatafutwa, wanahitaji hizo video ili aweze kuprove. But huyu mama, kuna huyu mama Kenani huyu mwenye ana watoto wawili, huyu Black America huyu ndo hajajua pia, na yeye nasikia anatafutwa, yani mpaka tomorrow atakuwa ameshapata taarifa.
Okay. Wacha kwanza nimwambie huyo, hata wacha nikwambie huyo, I don't even know what they could say wako nayo yake, kwa sababu if maybe something, in fact there's nothing kwa huyo that you can prove. Hata even my white baby mama, maybe it's one video yenye ilionyeshanwa, lakini yenye inaonyeshana uso wake, kwa sababu most of the videos yenye tulikuwa tuna record hazina uso. You can't tell ni mimi ama ni yeye, ni umoja tu yenye iko nayo. Kama hiyo ndio imeexposiwa ni sawa, she will deal with that. And I know her, she's not afraid to deal with the kind of nonsense.
Na usumbua Samir, unakaje na vinembe 700 kwa simu?
Wacha nikwambie, si eti kukaa, mimi sina time ya kupitia photos nianze kudelete all the time, kwa sababu I delete on na deletingi kwa nini inaitwanga nini, na delete kwa gallery, but hizo videos zinakuanga packed up kwa nini, kwa photos, so sina time ya kuenda kudelete. That's why this time round wakati mambo ilifanya hivyo, nikaambianga my wife, "Can you help me delete all those? Sina time ya kukaa chini ni delete hizo videos, unaweza pitia hizi zote." Nikamwonyesha penye anaingia hapa delete kila kitu, anitolee hizo aibu, then we maintain and move on. Then mambo ikaenda hivyo, na yeye she was naive, akadanganywa na watu wakaingilia huko wakafanya venye walifanya, but you know we have to move on past that. Hatuwezi kaa huko. So yeah, ni venye sina time, but I've had a good life in my life. Mimi nimedate na watu wengi na si hao wasungu, nimedate nao wengi. Mimi sikutuma Morara aende kufanya usherati. Bwanake mimi sikumwambia oe mtoto mtu mwenye ni mjinga mwenye anaonekana uchi za watu.
Ah, haya.
So what is my crime?
Captain,
What did I do? What did I do to these two guys wenye wananitishia tu watakuja nikicha Kenya wanatarishika? Ndio maana nimesema leo Mimi nakuja Kenya tarehe 8 mwezi wa 4 saa 4 na dakika 30 nitakuwa nimefika Kenya.
Captain,
Wanikujie kwa airport. I don't fear.
Captain, Captain, next time tutapiga hiyo vita ya kina governor and all that.
Sema.
Leo to let us focus to the discussion. Hey, Menes, karibu. What's the question, man?
Poa. Captain, wacha nikuulize, unajua relationship ya Hana na Kiki, right?
No, I don't know their relationship. Mimi nilikuja kuchukia tu.
Unajua ni watu wawili wapendani. Kiki apendi Hana, hatujui kuhusu Hana na Kiki. Tunajua Kiki apendi Hana. Kwa nini uweke video za Hana kwa mkono ya sister ya Kiki, knowing very well hawa ni siblings,
Can I tell
Hakuwa anajua kama na record.
Let me say let me say this.
lakini alikuwa anakuonyesha.
Menace, let me say this. Let me say this. In fact, wacha niseme tu vizuri. In fact, Kiki na Hana hawakuanga maadui.
Okay.
Because mimi the first time niliongea na Kiki, hata sikuwa nimeongea na Hana. Kiki aliniambia hivi kutoka kwa mdomo wake. Eti yeye alikuwa anataka kusapoti Hana, sio amnunulie sijui stroller ya mtoto. Okay? Alafu lakini hakuwa anataka kumnunulia hiyo stroller hivyo. Eti alikuwa anataka kutuma sister yake, sitaki kumtacha huku kwa sababu you know this is things that sitaki kutacha mtu hapa China. So alikuwa anataka atume hiyo sister yake amchukulie stroller. Sijui Hana akakataa akasema kama unatuma stroller tuma pesa ya stroller ama tuma stroller. Okay? Hivyo ndivyo walikosana na huyo, kwa sababu Hana alikataa hataki kuonana na mtu wenye alikuwa anatuma, wakakosana. So mimi sikuwa najua eti Hana na Kiki wamekosana mahali popote nikipenda sister yake. Because mimi hata nikipendana na sister yake sikuwa najua, I did not, mimi sikuwa najua Kiki ni nani. Mimi Kiki nimekuja kumjua after hata the first time nilimeet na Kiki kwa live akitusi Sabrina, mimi sikuwa najua eti Kiki ni sister ya huyu. Because mimi sikuwa namjua. So mimi I don't know it is her name it is. Uliza swali yako sasa.
Aya, ngoja. Sabrina, karibu. Hello?
Yeah.
Yeah, microphone ni kwako. Guys, follow and tap the screen, guys. Come on, we are hanging. Sabrina, endelea.
Okay, mimi nimekuja hapa kuuliza. Mimi ni msichana nilimove on kitambo sana sana, hata kila mtu anajua hivyo. Sasa mimi naamka nashangaa nimeanikwa.
Sabrina, ulikuwa unajua captain anakurekodi mkifanya hizi maneno?
Na sikuwa najua hivyo.
Okay.
Tena hiyo sio issue. Issue ni kama mliachana na mtu, unafanya nini na uchi wako? Hiyo miezi yote it's been a year. Mwaka imeisha. Eh? Anaonyeshana uchi yangu kwa ajili ya kunitengenya. Hiyo ni nini kweli?
Ah, Samir, Sabrina naye anasema hakuwa anajua unamrekodi. What can you say about it?
Venye amesema that's not even the issue, kwa sababu mimi I know she knew that I was recording her because hizo video sizo peke yake niko nazo juu yake. Like we have shared a lot of moments mimi na Sabrina. Nani ako na makelele? Ni wewe tu mute. Host mute, ukiongea masi mute tu cheap kwa sababu uko na makelele sasa inapiga hata tunashindwa kuongea. Eh?
Go ahead.
So okay, let me answer the question. Venye umesikia Sabrina amesema his issue is not even about the recording. Because mimi and Sabrina, we shared some good moments between me and her. We recorded each other. Kama ni record nikamrecord, that's not even the issue because we shared that moment na hiyo ilikuwa ni kitambo. Mimi ile siku yenye ilifanyika makosa na it was not even intentional, hiyo time yenye whatever happened yenye ilionyeshana, hata ikuwa eti ni uji ya Sabrina ilionyeshana, it was a flash of something. Hiyo ndio siku yenye niliambia my wife Giro, hii mambo tena itakuja kuniletea shida venye iliniletea na Nancy. Let's nikuonyeshe hizi vitu zote udelete utoe kwa simu yangu because I don't want to give my enemies the same power. Si eti nilikuwa namuonyesha sijui ya record ama afanyie nini. It was mimi nilikuwa nataka move on to a new life. Na mimi venye nimesema hivi, mimi have been here saying categorically, mimi sina shida na Sabrina.
Nine, nine. Hebu ngoja kidogo.
Wacha lakini wacha niongee, wewe utakuja time yako.
Ah, Samir, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Mbona unapendaga kuinterrupt kwa watu? Si utulie, nikimaliza kuongea utaongea.
Before you escape from this question, ngoja kidogo.
Samir, how can you trust Gilo with other women's nudity?
Escape from which question?
Usitoroke hapo.
The same way, si unyamazishe mdomo nikujibu baki.
There is no way you can trust
Nyamazi,
Wewe
another
mimi nitatoka
ulitrust Big
woman
hapa pekee muendelee
Daddy
na nudity
kujiongelesha. Mimi sitaki
na uchi yako.
za watu wengine.
I'm not here to shout with
No way.
Wewe ulitrust Big Daddy na uchi yako, we nyako.
Nyako. Nonsense, matako ya umbwa. Anyway, let me answer that question. This is why the same way I trusted Sabrina nikidate na yeye, Sabrina alikuwa anakaa na simu yangu, anaenda nayo, anafanya kila kitu. The same way nilimtrust yeye is the same way I trusted Hannah Benta, is the same way I trusted Gilo, because mimi I easily trust people knowing hakuna mtu yenye ako eti ananipenda alafu ako na intentions mbaya. Sabrina anaweza waambia hapa vizuri sana. Nilimwachianga simu yangu akatembea na hata sometimes hata alienda alikaa nayo for even 3 2 months nikiwa hapo Kenya. Hata wakati tulikosana alikuwa na simu yangu ingine hapo, tuliendea baadaye because I trusted her. Because nilikuwa najua hawezi fanya kitu ya ujinga. Just because I trust you and I give you access to my life, it doesn't mean that you have power to take whatever is in my life to go and put it out there. Kama wewe ni wewe uchukue ufanyie chenye unafanyia wewe mwenyewe na wewe unanipenda bado ni sawa, but kuenda huko kuanika kwa social media, that's the crime. Kwa sababu mimi nikipenda Sabrina, hiyo time tumependana na yeye, she had access to everything that I had in my phones, kwa sababu mimi niko hivyo, I easily trust.
Captain, Captain,
Eh?
Captain, it's already happened, and how can we solve this?
Eh?
Yeah, that's the
Unajua sisi, wacha nikwambie,
Mali safi uko na njaa ya lions na kuseviwa kumanina. You are not the right person to ask questions here. Wewe uko na njaa kwa ground, unatafuta cloud nine.
Na shida ya huyu mama ni nini naye na uka na mimi?
Wewe nyamaza na mboro yako ndogo.
Mimi na Lion leo nilipata mchana.
Steve Nice kama ako hapa aulize swali. Watu wa njaa,
Mimi nilipata lana Lion mchana. I'm not, wewe ndio
Steve
hatutaki watu wa njaa.
uko na njaa we nyako.
Nice basi aongee.
Nini bana huyu mama na mimi ya uka?
Wewe ni mtu wa njaa kuo. Wewe ni mtu wa njaa.
Mimi ni bana ni mama na huyu mimi. Mimi mwenyewe kuna mtu zanibai kwa hii app, sanunulia kwa hii app. Nini bana wewe na mimi? Kwani mimi
Wacha Steve Nice aulizie swali, ndiye anataka aulizie. Steve Nice aulizie swali.
Me, I think wacha nikwambie Samir, we already know wewe uko na mabibi watatu wanne and that's normal. Hiyo ni maisha yako whatever. Wanaweza kutumia videos, mnaweza rekodiana. Auka hebu mute kidogo. But me where I don't understand is hata kama mi nimetumiwa ma nudes na bibi yangu whatever. I don't think my next girlfriend nitaenda nimuonyeshe hizo video za ama watu nimedate. I don't think there is a reason why you need to. Hebu nikuulize, so saa hii uko na mavideo za Gilo, mukikosana uanze kudate mwingine, are you gonna show that other woman hizi manude zote za Gilo uko nazo?
Ndio maana nasema sometimes it's good to listen than just to keep talking and thinking.
But that's what you did.
Let me answer the question.
Akina Sabrina mliachana na yeye a year ago, akina hadi bibi yako.
Ya nyamaza baba. Umeuliza swali yako, let me answer. Let me answer the question. Don't come here to argue with your question. You have asked a question, shut up. Let me answer the question.
Okay.
Simple. Mimi wacha nikwambie kwanza, mimi jina yangu ni Captain. Na mimi ni captain. Na siwezi pep kuchinga na mtu yeyote. Let me answer this question.
Lakini ulibebwa na bibi yako akakurecord.
Yeah, yenye umeulizia nyamazisha mdomo. Let me answer your question, my brother.
Okay.
I'm telling you this and I've said this. Mimi nikidate na mtu, simu yangu is your phone is my phone. Siwezi kuambia eti ukuje uanze kupitia simu. Unajua mimi kwanza hizo picha siko hiyo mwaka yenye nilidate hiyo mtu. Wewe ukiamua anze kupitia upitie upitie hadi upatane nazo, hiyo ni shauri yako wewe ndio unapitia hivyo. Mimi siai kuja hapa, the only time nimeonyeshana mtu ni hiyo time ya nionyesha Gilo nikimwambia anisaidie ku delete because that's what I realized it was my weakness. Because niko na hizo video nimeziweka, people will use that to bring me down. People will use that to prosecute me and to do things. Nikamwambia baby girl, hebu nisaidie delete hizo video, sitaki kuziona kwa simu yangu. Sitoke zote. Nisiwahi tena nijipate eti nimelewa, mtu amenitusi, nikasirike, sio niambiwe onyeshana, that I have to prove a point nisionyeshane. Nikamwambia nisaidie, ndio hizo zote hapo, delete all of them. That's the day I record hiyo video kwa sababu mahali alikuwa na nipenye sitaki kutaja huyo mtu kwa sababu ya heshima. Huyo mwenye mahali alikuwa rafiki ya Kiki akamuencourage akamsema record, eti siku moja atakugeuka alafu utatumia hizi. Mimi when I was doing that, I was
Hata wasichana wenye tulikuwa na wao unaweza wauliza, hivyo ndivyo walikuwa wanasema.
while I was there, mimi nikiwa hapo, wacha nimalize guys, msiongee nikiongea. While I was there, Mimi I was drunk and mad. Nilisema chukua hizi takataka zote uchukue because mimi I had already suffered. When I made a mistake, I suffered. Nilichukuliwa koti, kesi ilikuwa for almost a whole year. And nilikuwa nimelearn lesson yangu. Nikasema nitolee hizi takataka zote ndio hata nikuje nilewe nifanye nini mtu anituzi, I don't have to prove a point. Because nilikasirika vibaya. Nilikasirika vibaya wakati hiyo mambo ya Sabrina ilitoka huko. Nilisema, "What am I doing? What am I doing with my life?" Nikasema, "Babe, nisaidie toa hizo takataka zote kwa simu yangu na tena
Auka, kitu nimekasirika na wewe Auka.
toa hii chokora, hii chokora mmeleta hii chokora Guys, siwezi kaa na hii chokora hapa kwa hii mtaa.
Mapiu.
Siwezi kaa na hiyo chokora ya nini? Hiyo takataka mwenye hata achielewa hawezi count from 1 to 10.
Hapo unajua Geoffrey wamelipwa.
Hiyo jamaa mwenye hawezi count 1 to 10 ndiye anakuja kuniongelesha hapa takataka ya mtaa. Enda hapa chama niongeleshe machokora wenzako. Nonsense. Takataka hii. So guys, mimi hiyo ndio niliamua nikaambia, babe, nitolee hizi ndio nikilewa tena siku nyingine isikuja kuniletea aibu. Wenye walikuwa na wao wakamwambia, "Oh, usitoe hivyo bila kurecord. Record ndio in case mimi nikuja nimuanike ndio afanye nini?" Sabrina, unasemaje?
Waambie, mbona waambie bibi yako akutolee vitu ulirekodi ex? Si ungetoa wewe mwenyewe venye mliachana na mtu.
I was mad and drunk at that moment, and the only person I had who I could trust was my the only person I could trust is my wife at that moment.
Sasa atatoa aje na alikuwa mlevi?
Ningejitolea, lakini mimi nilikuwa nimekasirika kwa sababu mambo ilikuwa imeharibika. Na wewe ulikuwa umekasirika Sabrina, wewe ndiko ulikuwa umekasirika vibaya. So mimi nikasema, ah, babe, nitolee hizi mambo isiwahi nipate hizi shida tena, kwa sababu the last time I gave people a lot of power. Hapa Diana Rose alikuwa anaamka kila siku asubuhi akiwaambia venye atawaoneshana nikiwa kotini. I said I can never allow this to happen again. Nitolee hizo mashetani kwa simu zangu, we move on, we live on. I don't want to see anybody's news kwa simu zangu. Hivyo ndio nilimwambia. Mistake happened, huyo akapepewa akili na Ai, nani tena? Akapepewa akili na sister yake na huyu rafiki yake mwenye alienda kukimbilia kwake, kwa sababu hiyo siku yenye mambo ya Sabrina imeonekana, bebi wangu alitolewa hapo na sister yake huyo Kiki, akamwambia enda kwa rafiki yangu jifiche huko in case Sabrina akuje,
Si kuna msichana alikuja akasema ni Kiki.
Sabrina akuje kumshika asimpate kwake, so akatorokea kwa hiyo rafiki ya Kiki akaenda kukaa huko. Ndio mimi hiyo time ya kutubu dhambi nikisema, ai, nimefanya makosa, toa hizi vitu zote kwa simu yangu. Kumbe wao wakati namuonyesha mahali siko anafaa kutoa, wamemwambia record ndio eti just in case eti siku ingine nikifika eti nimgeuke, na yeye ndiye ametusupport, amesema tuoane, na yeye ndiye anasema eti kuna siku tutakosana tena, eti nikuja kutumia eti sasa record for video ya mtumie, na hivyo ndio alimpepea akili, ndio hii mambo ikafika hapa.
But mi wacha nikwambie Captain Samir, I get you ati ulikuwa umelewa, ulikuwa unaonyesha hadi cause hizo video kuna hadi za bibi yako na hadi mtoto wako. So Gilo we mwenyewe, me I don't think it's very smart.
Bibi yangu, wacha nikwambie, umeona video yoyote ya bibi yangu hapo? Wacha nikwambie, umeona video ya bibi yangu hapo?
No, kunazo. Kwani unadhani hatujaona recording ya 24 minutes na hadi mtoto wako ako hapo?
Ndio nakwambia Steve Nice, when you speak things, when you speak things ni sawa.
Si wa Hana, wa wenye wa US. Then that's why ulikuwa unafanya hizi videos, ulikuwa you are going
Hiyo video si yuko.
Ndio nakwambia hivi Steve Nice.
uko uko
Ni pictures. Si mimi ndio nilirecord najua.
Hakuna video ya
uko, trust me, iko na uko hapo hivyo unakunywa maji na glass, na there is a 24 minute video of wewe unaambia Samir, enda hiyo next, hebu nionyeshe Sabrina, hebu turudi haya na Nancy, hizo zote ziko like when we know what we are talking about.
ni sawa. Ipo, lakini sasa what are you talking about? You know,
So let me tell you, Gilo, you knew what you are doing, and I hope you're happy that ulikuwa unataka ati one day you're gonna use in case wanikwa, you're gonna expose them. That was the what you wanted. You'll use those videos against them.
in fact, wacha nikwambie Steve, the problem with you, you don't listen.
I hope sasa umefurahi wameanikwa cause no, but mi nakwambia nyi wote ni manafiki.
I don't even know how you became a pilot if you don't listen, my brother, because you always try to Ni sawa, ni sawa.
Hata wewe Gilo mwenyewe ni nyoks.
Wewe ni mnafiki mkubwa mwenye unajulikana hii TikTok. Wacha nikwambie.
Ati unakuja hapa hivi ku record video ati we use later on.
Wewe, wacha nikwambie Steve Nice. Steve Nice, let me tell you this.
Why would you want ati una like how?
Never, never. In fact, Steve Nice, let me tell you this.
You are trying to use videos later on za nini?
You should delete my phone number and never ever contact me because wewe, kwa sababu you are the most useless friend anybody can ever have.
Na mnaoana? No. La, mimi nitakwambia I'll call you out because it's bullshit.
Wacha nikwambie, you are the most useless person anybody can have as a friend.
Hawezi kuja bibi yako hawezi kuja aseme ati wewe ni bibi yako, lakini anataka evidence ati muanikane later
Wewe, wacha nikwambie hivi. Wewe kwanza hata I don't know how you became a pilot
Nice ako
on.
because unanga
poa.
How?
akili.
Steve Nice kanyaga.
No, hii ni ufala.
Haunanga akili by the way. I can tell you that for a fact.
Steve Nice ako poa.
If this woman loves
I don't
Sasa
you so much, why
know and I
mnatoa mkuju
does she need
cannot even try
anakanyaga
evidence ya kukuanika
Wewe,
to
later
wacha
nani?
on in life
niseme.
because
Steve Nice.
kama yeye
your thinking capacity and the level of compression that you use is not
Steve Nice. Steve Nice.
It's true though, dude, it's true.
even anywhere even over 2 year old.
Kwa nini
You cannot think.
Steve Nice.
anakurekodi kwa nini?
Ni sawa.
Unaona?
Yeah.
Unaona yule msichana alionyeshana video ya Sabrina nikuwa kwa live na huyo rafiki yake jana alikuja hapa akasema hiyo video Kiki alikuwa ananipressure ni record ni record.
Yeah.
Hata sahii nimempigia ameniambia tu hivyo. Kiki alinipressure akaniambia wewe na yeye ni mjinga, nitakufunza mpaka lini? Ni record record ama Chinedu mtoe kwa hiyo nyumba.
Umesikia? Imetajwa Chinedu. Walikuwa kwa nyumba ya Chinedu.
So Chenedu alikuwa hapo.
Eh, na Chinedu alikuwa na simu kwa simu na Kiki.
Yeye ndiye alikuwa rafiki ya Kiki mwenye alikuwa anamwambia record. Imetajwa sasa na naweza sema.
Chenedu was one of them anakwambia urekodi hizo videos.
So sasa unakuja hapa Steve Nice, instead of listening unaongea
Record ni record.
But pia wewe you are grown ass woman, you should not have done it.
mambo mingi. Ah ah, wewe wachana wewe.
Ai?
Leave alone my wife.
Wewe si mtoto.
Yaani
So
Leave alone my wife
sasa
I get it.
wewe.
ningefanya nini? Niko kwa
I get it.
Steve Nice, you are 42
I understand
wenyewe Steve Nice.
years old.
that. But at the end of
Steve Nice,
Steve Nice, you are 42
the day, it's your
niko kwa wenyewe,
years old. My wife is
decision to make.
siko kwangu.
19 years. So you cannot, wewe na hiyo experience yako ya 42 years, kwanza wewe una behave kama mtoto wa 19 hapa
Niko kwa wenyewe. Kiki ndio huyo anasema ni mama yangu. Ni
No, wacha matusi, wacha matusi.
kwa hii TikTok. Wachana ujinga bana. Don't come here and wacha nikwambie.
Tunaongea, we are trying to have a conversation.
You don't come here attacking my wife. Wacha nikwambie, if you are attacking my wife, I'll deal with you.
Simu attack, I'm just saying we're having a conversation.
Nonsense. Wachana hapa, you are here.
Umejua mimi nashangaa mbona unapea these people like Steve Nice.
Passing mwenye alianika hizi vitu ndio tunafaa kudeal na yeye.
Steve Nice is a very
So hata
Mtu mwenye tunafaa kudeal
useless person.
so nimeenda kwa wenyewe
na yeye ni mtu
tumesikia hadi
Steve
alianika news.
Chenedu ako kwa hii mix.
Nice. Steve Nice. Steve Nice.
Takataka wewe bana, enda huko.
Hata ningewekewa peace tu niambiwe ni record, singe record, ningekufa kwa sababu
Steve Nice, do you know you are the most useless man hata Big Daddy tafadhali.
Sasa huyu mtu we need to focus mwenye alitoa videos mwenye zimeanikwa zimetambaa kila mahali. You are focused that is bibi yangu ali record. What if I record? She's my wife.
No, Samir, siwezi kukutetea.
Wacha na wewe Nyako, wacha nikwambie Nyako, ndio maana Big Daddy alikupetea akili kwa sababu huna akili wewe na Steve.
Samir, hapana. Samir, hakuna tuna focus kwa Kiki.
Hakuna kitu yenye mimi unaweza niambia. Wacha nikwambie,
Samir, tuna focus kwako.
focus kwangu hivi ni sawa wewe kinembe matumbo wewe.
Kwako. You were careless with the videos.
Nonsense.
You were careless.
If I was reckless, what?
Samir, I am blaming you for being careless with very private
If I was reckless, so what? So what? So what, Matakoi? Just because ulikuwa na the way you
Nyako, wewe ukinyonga na kinembe.
videos.
were reckless na kinembe yako ikaandikwa.
Nyako, wewe
Mimi nina blame
Venye
ukinyonga na suruali ya Puma
Samir.
ulikuwa reckless na kinembe yako
huko careless.
I'm not blaming anybody.
ikaanikwa. Why you crying then? Mbona unalia kwa hii TikTok?
Nyako, wewe ukinyonga na suruali ya Puma.
Samir, you are responsible for this shit.
Venye ulikuwa reckless na kinembe yako ikaandikwa matako hii.
Nyako, ukinyonga na suruali ya
Venye ulikuwa reckless na
Walk.
Puma huko careless.
kinembe yako ikaanikwa matako hii.
You are hakuna kutoroka.
Si alinyonga na kisuruali ya Puma huyu Nyako.
Siwezi nyonga na Big Daddy.
Nyako,
You are not going to blame
Ulikuwa reckless na hiyo kinembe
Nyako,
Ukionyesha kinembe yake
yako matako hii.
anybody.
babe,
au kwa nini?
You are reckless na kinembe yako ikaandikwa hii TikTok.
You are responsible. Walk.
we
Tu mama
Matako hii.
Nyako,
aliandikwa akiwa na
Kinembe yako iliandikwa you are reckless
simnisikilize.
21 years, bado alikuwa onyesha kinembe huu Nyako.
with it. Eh, na anasema eti I was
Je, mbona hakuwa
Nyako,
reckless.
careless na kinembe yake?
Why you not reckless na hiyo kinembe?
babe,
Wacha guys, wacha
Na suruali ya Puma
unajua
niongee mara ya mwisho nimalize.
suruali na Malori Union.
nilirekodi hiyo video nikitrust mtu, lakini akijiita mama yangu, mama yangu, mama yangu, taiona
Wacha niongee hivi guys. Nyako ndiye ameshinda kwa hii live, baby girl. Nyako ndiye ameshinda kwa hii live akisema alitrust Big Daddy.
Samir, you are to blame.
Wacha niongee matako hii, wacha niongee wewe, nyamazisha mkundu.
Take the blame. Take the blame. Hakuna kutoroka.
Nyamazisha mkundu wewe, hakuna kitu yenye unaweza niambia wewe takataka.
Take the blame.
ndio mnafaa mni blame.
Anabenta, nikupate na huyu mjinga. Anabenta, nikupate na huyu mjinga.
Atakuwa na yeye na there's nothing you can do about. Hakuna she atakuwa na sisi na there's nothing you can do about it kwa sababu wewe ni takataka ya mtaa.
Unataka kuua Anabenta wewe. Kuo. Nikupate na Anabenta. Anabenta,
Nyako,
Hakuna kitu
try to believe
unataka Nyako.
utafanya.
this man at your own risk.
There is not hata Sabrina atakuwa na mimi matako hii.
Walk. It is because of your carelessness.
There is nothing you can, na Paris pia atakuwa hapa na wengine wote, hata Nancy atakuwa na mimi takataka hii.
Hizi video ziko nje. Walk. Nitukane vile unataka.
Nonsense.
You are careless.
Matako hii, enda focus.
Walk.
You are the same person mwenye uko hapo unatuambia you trusted Big Daddy.
I don't care.
Big Daddy akakuanika.
You are careless.
Wewe ulikuwa careless na kinembe yako ikaanikwa.
You are careless.
Why were you not careful na kinembe yako matako hii?
Umefanya Anabenta anikwe.
You could have been careful na kinembe yako before ianikwe.
Usituletee hapa excuse ati Kiki, Kiki my foot, Kiki my foot.
Nonsense. Wewe toka hapa matako hii.
Ana nikupate na Samir.
Atakuwa hapa na mimi, she's my baby mama, she will always be with me matako hii.
Ana pate na Samir Wogni.
There's nothing you can do.
Takataka hii na sishuki, nitukane vile utanitukana.
Hakuna unaweza kitu yenye unaweza fanya matako hii.
You are responsible for this shit.
Nyamazisha mkundu.
You are responsible.
Nyamazisha mkundu wewe takataka wewe. Go suffer. Kama uko depressed na penye ulianikwa kinembe, chukua depression zako kwingine matako hii.
Wogni. Wogni. Mtu mwingine achukue. You are responsible.
You are making this about me.
Hakuna kutoroka.
Mimi huwezi wewe takataka.
There is no blaming anybody. Kwa hii saga ni wewe.
Takataka hii enda.
Walk.
Wacha nikwambie mimi, the people have dated, they know me, they know what kind of a man I am.
Walk. Walk.
Matako hii si kama wewe ulikuwa unadate chokora.
Wewe unataka kuuana, unataka kuuana Benta wewe.
Mimi they know the kind of a man I am.
You want to kill Anabenta Chief.
I will stand with Sabrina, I will stand with Paris, I will stand with Nancy, I will stand with everybody.
Hakuna excuse. Take the responsibility. Samir, take responsibility.
I will stand with everybody that I need to stand with.
Take responsibility.
Si wewe. I am taking responsibility, lakini wewe chukua responsibility ya
Wewe umeaibisha Anabenta. Uogni,
Mali safi, nitashuka na wao nikuachie Nyako mpigana na yeye.
Kuogni.
Takataka hii.
Usiblame babe, babe alikuwa amelewa. Mi ndio nimekosea mimi.
We Nyako, usipojua tunashuka kumbwa hii na hiyo kinembe yako refu.
Na nimeambia Sabrina pole na Hana pole. Niliwakosea kwa kurekodi hiyo video nikatumia sister yangu nikimwamini.
Mbona Nyako lazima ongee kwa hii nini? Na hiyo kinembe yake alinyoa clean akanyonga Big Daddy.
Unajua anachukua machungu yenye alianikwa na Big Daddy anatuletea hapa. It's not about him alone.
We unanyege. We unanyege na hiyo kuma yake haina utamu.
Auka, you are a very stupid man by the way. Auka, mimi sitaki kuja kwa live zako kama hivi ndio una conduct life. Auka, this is how you conduct your stupid life.
Stupid idiot I've ever met.
This is so stupid, my friend.
You cannot get an excuse to run away from this shit.
Kwani Nyako,
Walk.
Wachana wewe, wacha
how this business
Anabenta
Hey, order,
Auka
nikupate.
order.
nikiambia watu
Walk.
we auka, how this business concern Nyako too much sana.
kushuka hapa tunashuka tukuache wewe na Nyako mpigana na Nyako. Auka, nitakuacha kupigana na Nyako, wewe na Nyako mtabaki kwa hii life. Because even if Nyako tries to anikosanishe na Sabrina, Sabrina knows what kind of a man I am. Nyako, ukitaka unikosanishe na mtu yeyote, hakuna.
Tetea Anabenta. Mimi ninatetea Anabenta. Hizo zingine hazinihusu.
Wewe enda ujitetee wewe, enda utetee kinembe yako, enda utetee kinembe yako yenye ilionyeshana.
You are stupid motherfucker. Walk.
Enda utetee anapenda doesn't need you kumtetea.
We ni mjinga, mwanaume mjinga, hauna akili.
Ni sawa.
Walk.
Au uliniita kwa live, nilikuja kwa live yako kutusiwa na huyu mwenda wa simu.
Wewe hauna akili.
Nani auka pandisa choku.
You cannot run away from this saga.
Auka. Auka
Takataka hii.
Auka, mimi sijakuja kutusiwa kwa
kogesi pandisa choku.
Unaanikaje Anabenta guogni?
guys, ni sawa, ni sawa.
Takataka hii.
Ni sawa, ni sawa.
Auka pandisa choku.
Mimi siwezi kucha hapa kutusiwa na mwenda wazimu mwenye ako na machungu yake.
Ah ah, nani Captain relax, wacha pandise choku. Auka pandisa choku.
Anafaa achukue machungu yake kwa watu wenye walimwanika. Mimi I have ultimate respect.
Talking about you and Anabenta.
Wacha niongee guys, wacha niongee, wacha niongee, wacha niongee.
Usilete hapa excuse.
Auka toa ushoga Steve Nice upandise choku.
Auka wewe umenyamaza, hii takataka auka inaitwa nani?
Auka lazima atanyamaza kuo.
Auka wewe uko na akili kweli, hii life yako.
Unataka
Umetupandisha hapa
Auka leta
kuescape?
tupandishe
choku akanyage huyu
Hakuna
uchinga wewe auka wewe.
mama.
kutoroka kwa hii saga.
Hii matako auka ni nini mbaya na auka?
Stupid.
Auka umetupandisha hapa kututaririsha ama? Hii mwanamke anaongea left right and center, we can't breathe.
Ah ah, Lady Captain Samir, Captain ngoja. Auka pandisa choku.
Jaribu kusema everybody is to be blamed hapa. Hata mwenye alikuwa kwa simu, mmemention hadi akina Chinedu ati walikuwa kwa phone, akina Kiki, everybody is involved that they should be called out.
Ah, wewe na wewe you are very
That's what we are talking about.
called out for what? In fact, you can't call.
Don't just focus mwenye alizituma. Hadi
Utoe ushoga Steve Nice upandise choku.
Oh, ni sawa, ni sawa, ni sawa. Na hiyo akili yako ya pilot hivyo ndio inakwambia.
It's okay,
That's how you reason.
Steve Nice wewe mdogo mkundu.
me I'll tell you the truth, unitusi hauna nipeleka mahali.
Hivyo ndio unasema hauna akili wewe mataka.
Mali safi, ukichoka mi sitawahi kuletea ma Lions kwa siku kuja game yako. Nitusi ukichoka
Si utoe ushoga.
Ni sawa, wewe ni mataka wewe tu.
utaenda uniache hapa.
42 years old now you are thinking like a 2 year old.
Pole.
How do you even operate una operate as a
It's okay, me I'll just tell you the truth.
We Steve Nice alishikwa hapa hata alikosa 20,000 hapa nini?
pilot when you are a pilot? How do you even reason, my brother, if that's the kind of reasoning you are going to bring on the table, surely? I love you, you are my brother. Me tunapigiana wewe simu. But if this is the kind of reason, if this is the kind of reason you want to bring on the table, I'm so sorry.
Acha nikwambie, but you can sometimes you gotta tell the truth. Hata mimi call me out on my own bullshit, sawa? That's what friends do. They call each other for their own bullshit.
I'm so sorry. I'm so sorry. This is the kind of reasoning that you are accused. Sasa the victims who have been exposed, kuma zao zimeonyeshana, digi zao zimeonyeshana, you have to blame them. But the person who did it, hutaki kumwongelesha. You are blaming the victims should be sorry.
Yeah, first of all, Kiki, I think she should be mnafaa apelekwa Kamiti. Yani Kamiti ama huko kwingine kwa
You have not said that even once, my brother. You are here blaming me and everybody else who is a victim here. Eti lazima hiyo blame ikuwe shared. Ni sawa. Mimi wacha nikwambie Steve Nice. I'm very sure you have your own secrets zenye unafanya na wanawake wako. Sasa mtu mimi kama rafiki yako nikuja hapo umelewa, nichukue simu yako, nichukue hizo siri zako wewe na bibi yako ama baby mama wako, nikuje nisiweke hapo online. Will you blame yourself or your baby mama for doing whatever you did in secret? That's what you did in secret.
No, it was that person, yes. Si ndio?
So no, sa mwenye alichukua akaweka huko nje, that's the person who should. Mwenye alichukua
Which it happens to be, sorry to say, ilianza na bibi yako cause ni wewe hata ukuwa unajua
ni sawa, alitumia sister yake in confidence, alitumia sister yake in confidence kwa sababu, lakini sasa what we are dealing with ni senye siko hapa nje, si senye sisuma WhatsApp, zimefika huko nje, zilifika hako huko nje hapo.
in confidence. Yes. Okay. Anyway, wacha ni mute.
Mimi I will deal with my wife kwa sababu I know she betrayed me. Mimi ni bwanake, she betrayed me. I'm the one who should be mad on her and I will deal with that with her. Lakini I'm not going to get, kwa sababu hiyo ndio Kiki anataka nikosane na bibi yangu, bibi yangu akosane na Hana, bibi yangu akosane na Sabrina, bibi yangu akosane na hiyo ndio anataka.
Yeah, bibi yako, what about Anabenta?
Hata huyu Nyako kukosanisha na
Bibi yako. What about Anabenta?
Ndio
Can you talk about
Anabenta.
nakwambia tuliza mkundu, tuliza mkundu.
Anabenta? What about Anabenta, bibi yako?
Ya.
What about Anabenta?
Nyako, unataka Anabenta alee watoto wa different baba kama wewe?
Guogni mali safi, nyamaza. Wewe, what about Anabenta?
Unataka alee watoto wa different baba kama wewe?
Unaongelelea hapa bibi yako. What about Anabenta?
Vile ulisema na baba tofauti. We kwenda.
What about Anabenta? Because Anabenta ndiye ameanikwa zaidi kwa hii ujinga.
Wacha nikwambie, you can never, wacha nikwambie takataka hii.
What about her? Huyu ni mwanamke ametoka kuzaa.
Wacha nikwambie takataka hii.
Surely.
Anapenda is more my family.
Mimi ni takataka guogni. What about Anabenta?
Anapenda is more of my family more than you can ever be.
What about Anabenta? Chia takataka hii.
More than anybody can ever be. Tukiwa hapa juu wote, the only person mwenye ako na mtoto wangu ni Anapenda. Na mimi hiyo ndio itaniuma zaidi kwa sababu she's the mother of my kid. She's more family to me more than anybody mwenye ako hapa juu. So you coming here portraying that you are defending Anapenda is hypocrisy of the highest order.
Defending her, it is just how mumemwanika.
Mimi wewe, wacha nikwambie, tangu hii mambo ianze, wacha nikuulizie takataka hii.
It is just how mumeanika huyu msichana.
Wacha tuliza, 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 tuliza.
It is not fair. Si poa.
Huyu matako alisimamisha mdomo.
Samir, Samir, umeona hizo video vile mumeanika huyu mwanamke si poa.
Wewe takataka, nyamazisha mdomo. I know you are depressed because you Ay, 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 ay. Wacha nikwambie, wacha nikwambie, wacha nikwambie, wacha nikwambie.
Samir, Samir, apologize. Samir, apologize. Samir, apologize. Vile mumeanika Anabenta si poa.
Ndio waambie kiti hapo. Guys, this is not hii is this between me and Nyako, guys?
Vile mumeanika Anabenta si poa. Vile mumeanika Anabenta si poa. Apologize. Walk. Apologize. Say you are sorry.
Guys, is this between me and Nyako?
Say you are sorry. Sema, say you are sorry.
Auka. Auka. It is hii issue ilikuwa ya Nyako.
Sema you are sorry. Samir, sema you are sorry.
Hii issue ilikuwa na Nyako. Unajua mimi sielewi, ndio maana sipendangi upande
Vile mumeanika
Auka.
life za Auka.
Anabenta is not good.
Auka is very weak. He can't manage anything.
Sema uko sorry. Sema uko
Auka.
Auka is very weak.
sorry. Just say sorry.
Auka, wacha nikwambie, Nyako, go tell Big Daddy akwambia he's sorry.
Just say sorry. Just say sorry. I only need you to tell Anabenta you are sorry.
Wacha nikwambie, endo ambie Big Daddy akwambie uko sorry.
Just say you are sorry.
That's what you need.
Sema you are sorry to Anabenta.
That's what you need.
I swear.
Wacha nikwambie hivi.
Just say sorry. Just say sorry.
Wacha nikwambie.
Wewe Samir, Samir, sema pole.
Wacha nikwambie. Si unyamazie mkundu wewe niongee. Si unipatie mkundu basi niongee, niongee.
Sema pole. That is the best you can do.
Nyamazia mkundu niongee basi.
That is the best you can do. Sema pole.
Yeah.
Guy Nyako auka.
Toka huko.
Sema
Have you have
Nyako
pole.
conversation here?
ashasema pole,
Auka.
Sema pole.
ashasema pole.
Kuo.
Ungekuwa hajasema pole, ungekuwa
Mimi
Aseme
ameongea
sijasema pole.
pole.
saa hii.
Msiniwekee maneno kwa mdomo wangu.
Nyinyi vile mmefanya Anabenta si poa.
Msiniwekee mdomo kwa mdomo wangu, guys.
Vile mumefanya Anabenta si poa.
Lakini Auka, is this how you operate hii life, my friend?
It is not fair. It is not fair. Si poa.
Huyu akomboka.
Say sorry.
Hiyo akomboka ni sawa.
Mi siko mboka.
Mboka inaipanda ni
Huyu
Anabenta has been my
sawa.
akomboka.
friend. Anabenta has been my friend.
Sasa wewe Anapenda amekuwa na wewe, si wewe ndio ulikuwa unatusi Anapenda juzi.
Vile mmefanya udem si poa. It's not fair.
You think you love Anapenda more than I love Anapenda?
Say sorry. Samir, sema pole.
You think you care about Anapenda more than I like Anapenda?
Samir, sema pole. Sema pole. It's not fair.
Ni sawa, nasikia unataka kulia, baby mama, but this is not about you.
It's not fair. No, sema pole. Just say sorry.
Let me what guys, mimi wacha nitoke hapa, guys.
No, Anabenta ni best yangu. Just say sorry.
Bye guys, bye.
No, you've done this girl dirty.
Wacha nitoke hapa kwa hii live niachie Nyako.
You've done this girl dirty.
Babe drop chini.
It is not fair.
Ana drop, Sabrina drop, tuende. Tuachie hao watu waongee mambo yao. We can go explain ourselves mahali tunafaa kuexplainiwa. Kwa sababu hii takataka mwenye ametuleta hapa tu amenyamazisha mkundu tukitusiwa na Nyako right left and center.
Hey, wewe.
Mbona you can't control Nyako?
This is uncalled for. You can't call you to utajua kwa live yako alafu unaacha
No, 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 wait.
No, auka.
tunatusiwa left right and center. We can't even speak.
Mbona huwezi control Nyako?
Hata huwezi mute mtu.
No.
Tunatusiwa hapa na umenyamaza, wewe unachenjoy live kwa ndege. Ulituita hapa tukuje kutusiwa. You can't control your own people when umeita kwa hii live.
Sasa
Anabenta has been, guys, I've always advocated.
Captain, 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 Captain,
I've
Shwari. You control your dog mwenye umeleta.
Captain. Ngojeni, hakuna mtu dog ama ameletwa. You guys mmekataa kureason, mmekataa kupiga kelele.
Ah, Nyako nani umbwa.
Mmeanza kupiga kelele. Sasa mimi nitawacha tu mpige kelele because at the end of the day kama tuwezi sikizana,
But auka, when someone is talking, una mute. Nyako akiongea mbona umute? Nyako akiongea mbona umute?
mali safi. Penye niko na moderators hapa wanaheshimu kazi, ndio maana.
Patieni pia sisi chance tuongee, pia sisi ni marafiki za au kangoja, pia sisi ni rafiki za Anabenta. Nyako sijui una shout nini? Wacha tuongee kwanza, si pia ni marafiki za Anabenta. Ngoja kidogo, ngoja kidogo, tuna shout aambiwe pole. Wewe unajua ana ngoja, hata mimi nimekasirika Nyako.
We Nyako aende ulazimishe Big Daddy aombe apology akukunika kinembe yako.
Ngoja basi, ngoja. Hata mimi nimekasirika.
Ongea na Ana kwanza. Maybe hata una shout unafaitia Ana na Ana ako sawa na Captain Samir. Umekazana unafaitia Ana, kesho utawaona pamoja. Mimi nataka tu kusema hivi.
Nyako Jill Nyako akomboka.
Ngoja. Ah, hiyo ni shida yake na mboka zake. Mimi nimekuja hapa kuongea na Gilo na Ana.
So
Ngoja kidogo. Mimi kama supporter wa Ana na nataka kujua. Ana, hebu fungua mic. Niko na swali na wewe. Ana, ni lazima umeet huyu Captain Samir juu hata unasikia vile anawa control ati shukeni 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 mnaenda. Lazima umeet Captain Samir. Okay, akikuja Kenya lazima umeet. Tuambie tu tukijua. Maybe you people you are together na sisi tunakazana hapa tukishout.
Jill Scott, I'll repeat this again and again and again. I'm not with Captain Samir. And I told you everybody. Ningekuwa niko na captain, si angekuwa ameshanijaza kwa page yake. Unadhani captain anaweza kaa na mtu mwenye post kwa page yake ama mtu mwenye asemi ni wake?
Okay, sikiza basi.
In front of 25,000 people.
Ni hivi, Gilo, protect your marriage.
I'm not.
Usiache Anna Benta na Captain Samir wa meet. Kama Captain Samir anataka kumeet mtoto wake, anaona tuambia uko na managers wawili na brother, waende wa meet nao Captain Samir na mtoto wako. Wakimaliza umrudiane. Gilo, protect your marriage. Usikubali Ana na Captain Samir wa meet unless mnataka kufanya hizo mathreesome zenyu.
Mbona wasimit?
Scott,
Wana meet kufanya nini? Hawako ina item because wakimeet the same same thing.
Scott, Scott, what
Let them meet.
Maybe wako
There's no
if,
pamoja na sijui
problem.
hebu nisikilize, what if anataka akuje kwa hoteli wa meet na mtoto na mimi niko hapo?
wanafanya nini na hoteli. Sistake anaweza meet naye kwa hoteli, brother yake anaweza meet naye kwa hoteli, ako na house manager. Unataka kumeet na Ana kwa hoteli kufanya nini?
Ana Captain Samir akikuja meet Captain Samir.
Mnataka kumeet kwa hoteli kufanya nini? Hivyo ndo mnaanzanga kwa hoteli kwa parent, alafu do you really want to meet him? Ndio nimekuja hapa kuuliza Ana, mimi sijakuja kuongea na captain, nimekuja kuuliza na Ana.
Ah,
No, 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 no.
Captain Samir.
Ai.
Nimekuja kuongea na Ana.
Unakuja kuongea na Ana, Ana amekwambia anataka kuongea na wewe.
Sijase anataka kuongea na mimi, hata yeye ndo ameniapa.
Amekwambia anataka kuongea na wewe.
Ndio maana ananijibu.
Okay, ongea na yeye basi mmalize. Wewe ndio unanipangia, wacha nikwambie.
Sijaongea na we Ana, huyu msichana wa control ati mshuke mshuke mshuke, mnaenda.
Okay, ni sawa. Ongea na Ana basi, ndio nimekuachia.
Sikupangi maisha kama unataka kuco-parent, co-parent na adabu, si ati lazima Ana unyongeshe ndio co-parent.
Takataka ya mtaa wewe, takataka nimekuona tangu lini wewe? You are very lonely, you are very lonely and you are suffering. You are very lonely and you are suffering. Wewe maisha yako ni kufocus kwa maisha ya wenyewe.
Mi naongea na Ana, mi sijakuja kuongea na wewe captain.
Aya,
I
Takataka hii ya mtaa.
aya, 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 aya.
can't reason with you.
Hey, that captain,
Nimekuja kuongea na Ana. Kile Ana ataniambia nitakubali.
Ana ongea na hii takataka, mimi sitaki kuongea na hii mafi ya kuku hii. Sitaki kuongea na hii mafi ya kuku. Ongea na hii mafi yako ya kuku alafu mtoa hapa. Siwezi ongea na matakataka kama hizi zenye hazina mwelekeo.
Hapana, mi siongea.
Mtu anakaa handicap. Ai. I cannot talk to this nonsense.
moderator.
Ana kama unaongea na yeye, ongea na yeye, mtoka hapa na yeye.
Aya, captain,
Mimi siwezi pangwa na matakataka.
Gilo, usikubali bwanako ameet na
captain,
Wewe takataka, you don't talk to my wife.
Ana, hivyo ndio mtaanza kunyonga, unless uko kwa hiyo system ya kunyonga.
Don't talk to my wife takataka hii.
Protect your marriage if ukweli ni marriage.
Ati protect your marriage, matako hii. Kwa hapo unaongea. Wewe sasa marriage ya Giru inakuhusu na nini wewe takataka tukikuulizia vizuri? Why are you concerned with Giro's marriage? How does it concern you?
captain,
Unajua kuna mataka zingine mnapandisha huko juu ni kama unafaria choo free.
nauliza hivi.
Chiri Scott amekuwa akinipiga vita tangu sijui Hana walikuwa na date, sijui walikuwa na crowd chase na nani na sijui nani. Sasa Chiri Scott anakuja kutuambia eti anapanga eti hata eh? Hey, mimi hata nikiamua nikutane na Hana, nikutane na nani, hata nikutane na Sabrina. It's none of your business. Mwenye anafaa kulalamika ni Culture na Sabrina, si wewe.
Nyako amemaliza kulia.
Wewe si Culture, si Sabrina. Huh? Who are you? Unalalamika kama nani? Kama Culture hajalalamika nikimta na mkisi wenzangu. If I want to go support Culture na senda ni support vizuri kwa sababu nimeona ame make content ingine hapo vizuri mwecheche. Ni senda ni like na ni spread hiyo. Sasa hiyo itanihusu nini? Watu hapa mnaingilia maisha ya watu wenye wahusu guys. Focus on your messy lives. Wewe kama uko na maisha yako yenye imekushinda, focus na hiyo life yako. Unafikiri unaweza toshanisha watu hapa?
Captain, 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 do you still love Anna?
Eh?
Just be honest.
I'm married. I'm a married man who took a vow.
Captain, the question is simple.
I am not depending.
Do you still love Anna?
I love her as my baby mama. She's the mother of my kid, and if anything happens to her, it definitely concerns me because I care about her well-being. Because she's the mother of my kid. If she's stressed, it means my kid is not okay.
Huyo ni mama ya mtoto wangu and I will maintain that. She's the mother of my kid, so I care about her.
Ana, Ana, Ana,
Si ati ni love ingine, hakuna love ingine hapo. Ni love.
Ana, are you willing ku nini, uko willing ku cooperate na Captain Samir? 'Cause
Section, you guys are getting confused. Me and Samir, and I'll repeat this again.
thank you.
Wacha atakuja na video. I'll repeat this again and again and again and again. I'm not dating Captain. Captain is just my baby daddy.
But are you willing to co-parent?
He's just my baby daddy. That is what I'm saying. I'm heading there.
And Captain Samir akikuja Kenya utameet?
He's my baby daddy. Atina?
Captain Samir akikuja Kenya, will you meet Captain Samir?
Aki mnanitafutia maneno, sikia, acha niseme. No, sikia. Malisa, can you nyamaza I answer this?
Sawa.
Nyamaza I answer this. Mimi nyamaza nijibu hizi maswali yenye mnauliza.
Nimenyamaza.
Na mali safi usitusi Nyako. Please don't insult Nyako. So I'm saying this.
Lakini matako mimi nitamtusi na hakuna kitu mtu atafanya.
Si hata yeye anani insult.
Nyako ni matako ya umbwa. The most useless human being I've ever seen. Ako hapa anapigania hapa hiyo wakati kinembe yake ilikuwa inaandikwa, mbona hakuwa inipigania takataka ya mnisi?
Ah, we mwenyewe umejua mi nilikuwa napenda relationship yako na Captain.
Mbona?
Hiyo nayo umejua. So Nyako kuingilia wakati mlikuwa na date ya Captain, Nyako alikuwa anakutusi. So saa hii ako ndijua ameona mboka ni mzuri, ana nini?
Sasa anajifanya.
Nyako namjua very well. Anyway, jibu swali, I know Nyako very well.
Been always my baby girl.
Good for you.
Tafuta argument ingine. Thank you.
Good, good for you. Thank you.
Aya, Nyako tu, nani ana tuulizie swali tu nini tujibu.
Mali safi umesikia? Let me answer this again and again and for the last time. I want to make it clear. Mimi sitaki kila saa ati, oh, mumerudiana na captain, mko pamoja na captain, sijui what. Me and captain, we have nothing about love.
So you don't so
Auka, niko na swali. Umbwa ni babako, umbwa ni babako. Guoka guoka ni. Anapenda usini block. This is the freedom, si page yako hii.
ai anapenda ukiblock choku utakuwa fair.
Samir, block Captain Samir.
Wacha chuku ukiblock choku utakuwa fair.
Anapenda unanisikiza vizuri. Huyu ni mwanaume hana heshima kwako.
And ubroke mamako kwanza na babako matako hii.
Block, block umbwa.
Wewe uko na heshima na ulikuwa unanyonga hapo na Big Daddy.
Anabenta nikukute, nikukute.
You with you yeah.
You can raise
Hii takataka huyu amekunywa pombe gani guys? Mnyaka amekunywa pombe gani? Mimi nibrokiwe. Wewe utaprokiwa wewe matako hii eti raise.
Mm.
Matako hii wewe.
Chieta chieta ni.
Wewe jietu wewe nonsense. Mtu yule amekunywa pombe gani leo?
Samir sema chieta chieta ni.
Amelewa na nini? Huyu ni nini namsumbua? Ama ni ugonjwa ya uzee? Hmm?
Unakumbuka Samira, unakumbuka wakati Nyako alikuwa na makamba kama kwa mapua ati alikuwa na dedi.
Anabenta block umbwa.
Huyu mtu mwendawasimu huyu.
Hii ni takataka ya Kisii. Block.
Wewe mwenyewe huja block Big Daddy na Big Daddy aliandika kuma
Anabenta, you can raise your child.
Si uende ubroke Big Daddy
yako kinembe
You can raise
kwanza matako
ndogo ni.
your child on your own.
hii ndio ukuje kutuambia.
Wewe mwenyewe
Huyu mtu
Anabenta.
hauku block Big Daddy na Big Daddy aliandika kinembe yako.
Anabenta, you can raise your child on your own.
Eh? Walk me.
Block.
Walk me.
stand penye wewe umesumbuka hapa unakuja hapa unadhalilisha unafikiria ndio
I am your lawyer from today.
Walk me.
Block.
Walk me.
haya.
Wewe Samir, tutakublock.
Walk. Walk.
Whether you like it or not, Samir, tutakublock.
Uende ublock mamako kwanza penye uliblock wa matako hii. Hiyo mimi ni captain matako hii, mimi ni
Anabenta, hebu tima Anabenta, tumeni
Kapambane na
captain.
lovers.
Mimi ni
dildo, kapambane na
Timana
captain
dildo.
Benta, tumeni lovers.
matako hii, mimi ni captain matako hii.
Kapambane na dildo wewe, kapambane
Timana Benta,
Wewe nyani wewe
na dildo.
tumeni lovers.
mkunduta wewe tuna block
Timana Benta, tumeni lovers.
Anabenta huwa anakudanganya, huwezi pata mwanamke ndio maana
matako hii nyani wa
Anabenta, block this
amekuwa lele.
nyani wa mtaa wewe teruteru
asshole.
Asikudanganye mtu.
wewe. Matako ya umbo wewe.
Huyu hapa ana nyota ya wanaume mpaka amekuwa kwa lele, asikudanganye.
Sasa anakuja hapa kutupia pressure.
Anabenta,
Tuache
Samir
block asshole.
anaongea matako hii, tuache anaongea.
Nyon
Block.
Tuache anaongea.
Samir Nyon proper.
Nani anataka kusikia hizi takataka zikiongea? Tuache anaongea. Acha anaongea. It's not about you.
It's not about you.
Nothing here is about you.
Eh? Nyanyarukia is not about you.
Nothing here is about you wewe. Time yako iliisha wewe.
Don't, Anna,
Ulifinya
It's not
Anna ongea.
ukafinya ukaachwa.
about you. Walking.
Anna, talk.
Nyanyarukia you.
Anna, ongea.
Nyanyarukia wewe. Nyanyarukia ni nani?
Anna,
Time
And it's not about
talk.
yako iliisha.
you. Mbona the
Anna,
Time yako iliisha
same energy ya
ongea.
matako hii.
kupatia Big Daddy alivyoandika kuma yako?
Nyanyarukia.
Mbona kupatia Big Daddy the same energy fighting a battle which is not yours? Shit. Ndio maana ulishindwa na kampuni yako ulienda kuisue. Walk Gidogi maro menana.
Anabenta, ongea. I'm your lawyer, baby girl, this evening.
Nyanyarukia, nyamasia mkundu, nyamasia mkundu, nyanyarukia.
It is about you.
Ah, Anabenta usiblock mtu yoyote.
Talk. Anabenta, talk.
Ukishikwa na nyege nani atakuninia?
Anabenta, Ongea, ongea baby girl. I'm your lawyer this evening.
Usiblock mtu yoyote.
Niliuliza, wait.
Mbona Big Daddy hukumblock wewe?
Guys, ngojeni.
Eh?
Sasa hata ana
Mimi
Nakupusi.
ongea.
niliuliza Anabenta swali. Ana, Ana, Ana.
Nyon proper.
Choku, hebu nyamaza, Choku nyamaza kidogo.
Mama Rukia ni nini bana eh? But nawe palishe Mama
Jameni,
Ni Nyanya
Rukia
Choku nyamaza, watu
Rukia, Nyanya Rukia.
hawezi elewa hii.
Kinembe long sleeve.
She's too old for this nonsense.
Ya, hebu tuwacheni kidogo.
Ako na dementia. Tunaongea
Anabenta.
Mwambie aende akapambane na dildo.
anasahau.
Jameni, hebu ngojeni tuulize hii swali iishe leo.
Ni matako ya mtu.
Anabenta, are you willing to co-parent na Captain Samir? And na swali ya pili, are you willing to meet Captain Samir? Anakuja next month. Anabenta.
Yes.
Yes. Uh-huh. Okay, the question, mimi nilikuwa nakuuliza swali Anabenta, are you willing to co-parent na Captain Samir without drama?
Niulize.
And because what would Anabenta, this thing is going too much. Are you willing to co-parent na Captain Samir without drama from today?
Ngoja kwanza nianze.
Eh?
Unajua, unakumbuka the time that we had an issue. Unakumbuka the time that Nyako was on nini, on guest ya Samir and Tegilu about Nyako is my friend. That's why I feel vibaya mkimtusi. She has been like she has,
Hata yeye anatusi watu, ni maana watu wanamtusi.
Friend yako kutoka wapi?
is my friend.
Nyoks mwenye kinembe yake wakati ilikuwa inaandikwa na nani?
Yeah.
Nonsense. Ai Nyako, mimi uweze nipea pressure.
Ah, Captain Samir, hebu ngoja kitu we can reason here. Ana is willing to co-parent.
Mali safi, mwache kuniangusha. Na juzi juzi Nyanya Rukia alikuwa anacharaza bibi ya Gilo. Leo amechange.
Haezi mimi siwezi.
Choku, Choku, hebu ngoja kidogo tumalize.
Hmm? Nyon Guok. Nyon Guok. Aenda akapambane na dildo.
Choku, ngoja kidogo tu. Choku, ngoja tu, ngoja.
Mngenipatia tu 5 minutes, 5 minutes kaendea nyon ngato. Alafu nitoke.
Yo, we are not here for battle.
Choku mambo. Hey Choku,
Hmm?
mambo vipi niambie?
Mambo shwari.
So cheki by the way hapa moderator jamani msimwangushe Choku. Choku shoga yetu hapa.
Waliacha papa?
Ushaona? Ewe asiguze mtu.
Eh.
So guys, tumemaliza, tumwache anaongee please.
Okay, what can I say something before anaongee?
Ana ongea.
Can I say something? Okay. What, let me say something. Wacha nikwambie, when you have a kid with somebody, there is no parent mwenye ako superior. There is no parent that is superior than another. There is no parent that is superior with another that you can decide if you can see your kid or you can't see your kid. So hii mnawekea pressure eti Ana utakubali captain akuja aone mtoto. It's not about her deciding anything. Huyo mtoto ni wetu sisi wote. If I go to court, I can get my rights as a parent to see my kid without her consent. I don't need Ana approval to see my kid. Ni venye sisi we decided as adults, we will make it easy for our baby. We don't want to draw our baby to kotini. Tukasema we will co-parent. Nikitaka kuona mtoto, hata sasa nikiamua nipigie simu nataka kuona mtoto, or she has to take her phone anionyeshe mtoto, niongee na mtoto, nicheze na mtoto, "Hi baby, how you doing?" Hivyo mtoto, kwa sababu sasa mtoto aongee na hiyo hakuna mtu anaweza kuja hapa aseme eti you can raise your kid again.
Yeah.
It's not about the money. No, not I don't even have to give her money for me to see my kid. That's my blood. We met that baby together. Hakuna eti power yenye wacha nikwambie, hakuna wacha nikwambie, hakuna power yenye eti ana ako nayo anaweza nistopisha mimi nione mtoto wangu.
Which the right, which even the law ana hata ana akikataa, law will give you that access.
The law allows me to be able to have access to my baby. Unaona tukienda kufile custody ya mtoto, hatuendi kufile custody na child support.
Yeah.
Wewe ndio unaweza amua uende ufile custody ama ufile child support. Child support is a different thing and the custody is a different thing. Huyu ni mtoto wetu sisi wote. We all have equal rights.
Na
Mimi wacha nieleze ndio wachinga wenye wako hapa wenye waelewe waelewe vizuri, Marisafi.
Captain Samir,
This is not about Anna making decisions about our kid. Mimi I have already three other kids in America. Kama mimi ningekuwa mtu wenye napangwa naambiwe tusione mtoto wako. Me, the kids that I have in America, I can see them whenever I want to see them. Because I'm the father and I'm in a good mental state and I'm responsible. The same way, chukua mute kidogo tuongee.
Oh, sorry, sorry.
Lazima mute bana. So the same way Marisavi, I can have access to my baby in Kenya. There is nobody, hakuna TikToker, Sie ni support eti anapenda Hana, mwambie sasa eti sitaiona mtoto eti kumsupport mtoto, msupport ni sawa. Kusupport Hana, msupport ni sawa. Mimi si date Hana, sina haja na Hana. Hana ako na maisha yake. She has a life to live. Mimi business yangu ni mtoto, hiyo ndio damu yangu. So Hana hana right ya kuniambia eti when to see my kid and when not to see my kid.
Na Captain Samir,
Unless tumeenda kotini, wacha nimalize kidogo tu, 2 minutes. Unless tuende kotini, koti iamue iseme Captain Samir atakuwa anaona mtoto Thursday through Monday na Hana unakuwa na mtoto hiyo, na bado nikitaka kuona mtoto naweza mpigia simu nione mtoto until mtoto afike age yenye anaweza kuwa na simu nampigia direct. So right now we have to co-parent. It's not like eti mtu anakuparia mwingine eti are you okay co-parent. It's not an issue about somebody kukuparia mwingine. It's an issue about us stopping being selfish. See, this is not about me and Hannah. This is about us and the baby. We have to do what is good for the baby, not what is good for us. Nyinyi mnaweza tutusi hapa mseme sisi ni wajinga tunafanya nini, but we are doing good what is good for our baby. What is good is for our baby is our baby to know that we love him, tunampenda sisi kama wazazi wake na tuko pamoja kumulea. Si eti TikTok eti Chili Scott akuja aseme nani anafaa kufanya hivi eti kwa sababu alituma 200 ananunue maziwa ama kwa sababu ulituma Lion ananunue diapers. No, if you want to support Hannah, support Hannah because unapenda Hannah. Na kama hutaki kumsupport, usimsupport. This has nothing to do with me guys, or has nothing to do with Hannah. Mimi si Hannah si girlfriend wangu. Hata naongeanga na Hannah maybe once in a blue moon. Mimi hata naambianga nikitaka kujua mtoto anakuwa aje, naambia Giro text ya Hannah muulizie mtoto ako aje. Anaambia Giro mtoto ako sawa. Hiyo story inaisha. We don't have to talk. Kwa Hannah ako na mahusiano yake na naheshimu mahusiano yake. Sitaki nikuwa hapo eti oh, sasa mimi ndio baby daddy nimwalipia mahusiano yake. Hannah ako in love with somebody mwenye anampenda. Somebody mwenye ni venye tu achawaletea hapo online na awaanikie ndio mjue ako na mtu wake. Na mimi niko na mtu wangu mwenye niwawekea hapo online mwenye nampenda. Mbona mnataka kutukosanisha watu wenye we have made peace that we don't have to. Mimi Hannah hafai kunifanyia any favor. Mimi nipigie Hannah simu aniambie anaongea na bwanake na muheshimu, nasema sawa, nilikuwa nataka kuongea na mtoto, ukipata time nipigie ama nitakupigia kesho. Siwezi kuanza kumwambia tena nataka kuongea na kata simu ya bwanako. Kama anaongea na bwanake, anaongea na bwanake. Hiyo ni heshima, kwa sababu yeye ako na mahusiano yake na lazima niheshimu hiyo. So nyinyi mnataka hapa kutukosanisha tuonekane tukue maadui. The same thing. Mimi na Sabrina nikitaka kusalimia Sabrina, siwezi msalimia sasa kwa sababu ako na mahusiano na Culture, pengine niende nikuwe na rafiki na Culture ndio niende kumsalimia huko. Na mimi sijaichukia Culture. Culture was even my friend before then. Before anza kupendana. The same thing na watu wengine. Mimi sina chuki yoyote na mtu yoyote mwenye nimeidate. Sina RPO ndiye anadate Nancy. Sina mnaonanga tukiongea na RPO hapa kwa live. Sina shida na RPO. Mimi sina shida na mtu. Nyinyi ndio mnataka kujenga uadui. Tuanze sasa kuchukiana. Tunachukiana for what? Mbona tuchukiane? Mnataka tuchukiane ndio nyinyi mfaidi mtucheke. That's not going to happen. Mnaweza ongea saa hii sasa. Mimi nimemaliza, nimeongea.
Captain Samir, nikuulize, are you aware being close with baby mama is like walking, chukua sugar cane kufanya ile miwa kuweka kata walking stick?
Pia maswali yako. I'm not close to my sasa do you
Yeah. So lazima ana Captain Samir lazima wake hizi vitu in order. Usipoweka hii kitu in order, remember Gilo is on the picture.
Wacha nikwambie.
Usipoweka hii kitu in order, bro,
Sasa wewe kama wewe ungekuwa na date mali safi, unaweza ogopa mtu mwenye ako Kenya ama wawili wenye ako US? Because I have two baby mamas in America. Will you fear mwenye ako Kenya ama mwenye ako na mimi hapa US? Wawili wenye wako hapa US.
mwenye wako na wewe US.
So why is she not wakati Hannah alikuwa na date, alikuwa anajua niko na hao two baby mamas. Mbona hakuogopa nikiwa date? Na wakati Giro alikuwa na date, alikuwa anajua niko na mmoja Kenya na wengine wawili.
Gilo.
Mbona hakuogopa wenye wako US? It's because you guys don't know me. You don't know how much I'm principled. Mimi ukiulizia Giro, hata upigie Giro yoyote muulize, where is your husband? Giro anaweza kuambia bwanake mahali yako, kwa sababu Giro anajua mahali bwanake ako saa zote 24 hours a day. Giro anajua mahali bwanake ameongea na nani na hajaongea na nani. It's about being faithful and having principles. Kama wewe ni malaya, mimi nikikuchanga Kenya, nikiwa Kenya, whoever was dating at that time, yeye ndio nilikaa naye, sikuenda. Mimi ni mtu mwenye Giro can attest to this, hata Anna anaweza attest to this, hata Sabrina can attest to this. Mimi ni mtu mwenye naamkanga asubuhi nimetumiwa vinembe kama 20. Nimetumiwa nyonyo kama 50. Eh? Nimetumiwa. Kama ningekuwa mtu mwenye sielewi hizo nyonyo nikisiangalia nasema ah, huyu lazima nikienda Kenya lazima nimkute. Nikikujanga hapo Kenya watu wananiambia please, nitakupea, nitakufanyia nini? I'm the only man mwenye anaweza simama hapa niseme if I've ever came to you while I'm dating another person nikakwambia tucheat na wewe, kucha nianike. Nobody can do that. The reason why people have a different perspective about Captain is kwa sababu walisikia I can date three women. Sasa venye nimekataa I can't date two women, I can't date two women, I can only date one woman. Sasa wanasema oh, mi bado niko na hizo tabia za kitambo, naweza kuwa nafanya chini ya tent. If I was doing it chini ya tent, nani yeye anataka kufichwa? Unafikiri naweza date ya Ana chini ya tent na yeye afurahie eti oh, wewe kwa mimi niko chini ya tent, Girondi anaonekana. Hakuna mwanamke mwenye anataka kufichwa. Na mimi sifichangi mtu, nikipenda mtu dunia mzima inajua. So hii mambo msikuja hapa kubadilisha kusema eti oh, captain what, captain what. Mimi nikipenda dunia mzima inajua. Wakati nilikuwa napenda Sabrina, nilikuwa nawapostia video sasa mnanyonkwa. Hmm? Then nilikuwa nikidate Paris, yes, go ahead.
Captain, unaongea sana, so weka it short.
Nimeongea sana. Acha ninyamaze.
So Captain, sahi we umefanya harusi and you are legally married. So I think you can you please umesaweka relationship yako na social media tofauti, because usipoweka this thing in order, those people will just come back here kila time, kila mwezi itakuwa drama. So you are the man in the house here. So uweke nini ndio to avoid this drama, weka this thing is order. And Gilo uba ukae chini because naona this thing is gonna bring drama hii soon. Gilo, are you comfortable for you Captain Samir to take care to take full responsibility ya mtoto wake? Gilo, Gilo,
Tushaongea hiyo kitambo.
mko sawa?
Yeah.
Ya utaleta shida yote.
Uh-uh.
Anasi, uko sawa na Gilo?
Gilo is the wife to Captain. So hakuna haja nikuwe sawa, sina say kwa hiyo ndoa. I'm not dating Captain. I don't have the right to say Captain mtu mwenye ana date and Captain has no right kusema mtu mwenye nita date. So sina right ya kusema whether niko sawa na Gilo ama sina sawa na Gilo. So mimi nishasema hivyo. It's just my that's all.
That's nice, Anna. Yeah, that's nice, Anna.
Heshima, that's just respect tu. Hakuna kitu ingine, ni heshima tu.
Yeah, so between Gilo na Anna, I think ni heshima tu. Just respect each other. Don't address Gilo, nimekuona uko na kama something like temper. Temper yako ni mbaya sana. Can you lower your temper?
Umeona Giro umeona Giro akiaddress sana lini? Shwari, sema tu kweli.
Ah ah, niliona na kama ako na temper maybe siku moja in
Ah, temper lazima ni Mumeru. Kuwa na temper baby, usiwahi rudisha temper chini. Temper nao pandisha. Mtu akileta uchinga nikiwa nimelala hiyo siku ama nimelewa, nimelala, mukanyage on my behalf because you have to defend. Na ana pia kuwa na kiburi vizuri. Kanyaga watu, hapana. Na Sabrina pia the same thing. Hakuna kupembeleza watu hii TikTok. Because the moment you unakuwa unajifanya wewe ni mzuri, unakuwa